Ninakukaribisha ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, popote pale ulipo, tukapate kumwabudu na kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Karibu katika ibada. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Oh. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Sote tuseme funua, funua neema ya familia, funua mataifa, oh, funua familia, oh, funua mataifa, kweli funua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mwema. Asubuhi ya leo
Our God is good this morning.
ametujalia tena kuwa mbele za mtumishi wake.
He has enabled us again to be before his servant.
Tumekusanya pamoja, maana Mungu wa mama mwanzilishi kila wakati ana mambo makuu
We've been gathered together because God of the founder mother, every time he has exploits
anayanena ndani ya moyo wa mtumishi wake.
that is speak through the heart of his servant.
Na tukiletwa hivi tulivyoletwa,
And whenever you are brought as you are brought today,
na kuomba ndugu zangu, jitahidi Kuwa karibu na mtu wa Mungu katika moyo wako kusikiliza na kumpokea,
I beseech you be diligent to be close with the man of God, in your heart listening and being receptive.
kwa sababu mema yako unayafikia katika kupokea na kusikiliza.
Because your good things you'll attain through listening.
Ukisikiliza na ukimpokea mtumishi wake, yale yote ambayo ameandaliwa kwa ajili yako, utaona Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wake akifanya kazi katika maisha yako.
When you listen and receive his servant, all that has been prepared for your sake, you will see God of missionary in his servant doing the work in your life.
Maana ni hakika Mungu wa missionary habadiliki, ahadi zake hazibadiliki.
Because it's certain, God of missionary will never vary. His promises will ever be there.
Tunafundishwa tukiambiwa kila wakati alituwazia mema.
We are taught every time, he thought good upon us.
Mungu anatuwazia mema kila wakati, na mtumishi wa Mungu anatuambia kila siku yeye hana upendeleo.
God is thinking good upon us every time. And the servant of God tells us every day, he is no respect of persons.
Mungu, ndugu zangu, hana upendeleo.
Brethren, God is no respect of persons.
Mungu wapendwa hana upendeleo, hana upendeleo.
God is no respect of persons. He is no respect of persons.
Ana mema yako ameyaweka tayari asubuhi ya leo katika mtumishi wake.
He has a word for you. He has said already this morning, in his servant, be prepared to receive him and listen unto him.
Wewe jitayarishe kumpokea, kumsikiliza. Mema yako ndiyo hayo, ndiyo hayo utayapokea asubuhi ya leo,
Your good things are here received this morning.
maana ndivyo anavyotufundisha kila wakati.
Because that is how he teaches us.
Mtu wa Mungu anatuambia tuko safarini, na wewe jitayarishe kusafiri kutoka katika ile shida yako.
Every time the man of God tells us, we are traveling. And be ready to travel to get out of your problems.
Safiri kutoka katika haya magonjwa yako.
Travel to get out of your diseases.
Safiri kutoka katika hizo hali zako.
Travel to get out of your conditions.
Umuone Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
You see God of the founder mother in his servant.
Ndivyo ninavyoashuhudia.
That's why I tell you,
Mimi nimemuona na bado naendelea kumuona.
I've seen him and I still continue seeing him.
Kwa hivyo tumekusanywa, maana Mungu ana lengo na maisha yako na roho yako.
So we've been gathered together because God has intention with your life and your soul this particular morning.
Asubuhi ya leo lako wewe ni kujiweka tayari kumsikiliza, kumruhusu Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wake kunena na wewe.
Yours is to be ready to listen and allowing him, the Spirit of God in his servant, to speak unto you.
Wewe tulia, kubaliana na Roho Mtakatifu, lolote analokuambia wewe pokea, usichukuliwe na hali yoyote unayoiona mbele yako.
Be settled, conquer with the Holy Spirit. Whatever he'll tell you, you receive. Don't take anywhere what you see before you.
Wanaopita wanafanya nini?
Those who pass by, whatever they are doing, you be in common with the man of God.
Wewe jiweke pamoja na mtu wa Mungu. Naomba wapendwa, tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you, brethren, we bow down our heads.
Asante Mungu wa baba missionary ndani ya mtumishi wako. Ninakutukuza mwana wa Mungu kwa asubuhi ya pekee ambayo Bwana umetuweka tayari. Umetuvuta Bwana kutoka sehemu mbalimbali, umetuweka mbele zako Bwana asubuhi ya leo, maana kuna neno tayari ambalo Bwana amelificha ndani ya moyo wa mtumishi wako. Basi mwana wa Mungu tusaidie, tuwajalie sisi sote Bwana kumpokea mtumishi wako, kumsikiliza Bwana kwa yote ambayo Mungu umeyaweka tayari kwa ajili yetu. Na kushukuru Mwokozi mwema, nikifungua ibada hii mikononi mwako Bwana, nami niko pamoja nasi ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana kutenda, asante kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Ndugu yangu, jiweke tayari.
Be ready.
Neno ndilo hilo linakuja, litakufikia hapo ulipo.
The word is right there coming. It will reach you wherever you are.
Pokea, sikiliza, tulia.
Receive, listen, and
Karibu mtumishi wa Mungu, utupe lile Mungu amekupa asubuhi ya leo.
welcome the servant of God. Give us what God has given you this morning.
Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mna amani? Amani ujipe mwenyewe.
Peace you should give unto yourself.
Mzee wetu Mwaingo alikuwa akisema hivyo wakati.
Our elder Mwaingo used to say that.
Si mwingine akupe amani.
Not anyone else will give you peace.
Na amani kwa Mungu ndio silaha kubwa.
And peace to God is the greatest armor.
Shida ikoje, shida ikoje, lakini amani kwamba Mungu atanivusha na shida hii.
However the problem is, but peace that God will cross me over from this problem.
Amani moyoni mwako kwamba Mungu aliniitia mema.
Peace in your heart that God called me for good things.
Amani moyoni mwako kwamba shida hizi zitaniondokea.
Peace in your heart that this problem will go away from me.
Utaona kesho Mungu amekuvusha huu.
You'll see tomorrow God making you cross over.
Moyoni mwako, si kwa mwingine, na si kwa mumeo, wala si kwa mkeo, wala si kwa babako, kwa nafsi yako wewe mwenyewe.
In your own heart, not to anyone else, not to your husband or your wife, your father, in your own soul.
Maana kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
Because what works is somebody's personal faith.
Anasema mwendeaye Mungu aamini kwamba yeye yuko, kwamba wapa thawabu wale wamtafutao.
It says one going to God must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Tunamshukuru Mungu wetu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary mwanzilishi, mama yetu mwanzilishi, kutulinda, ametupa wiki ya amani.
We thank our God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder, father, missionary, the founder, and our founder mother securing us. He has given us a peaceful week.
Amen.
Amen.
Wewe na mimi tumelindwa mpaka tumepewa kuiona siku ya leo.
You and I, you've been secured till you've been given again to see this day.
Rehema zake, si kwa ujuzi wako wala kwa werevu wako au wangu, wala kwa elimu yako nyingi ya kutembea barabarani,
It is His mercies, not through your skills or your knowledge or mine, or your too much knowledge to walk on the road,
wala experience yako ya kupeleka vyombo vya barabarani.
or your experience to drive the vehicles.
Ni neema ya Mungu imetulinda.
It is the grace of God that has secured us.
Wako ndugu zetu wameishia hapa barabarani juzi, hawakuwaza hilo walipotoka mijini mwao.
Our brethren the other day, they never thought of the accident when they left their homes.
Kila mmoja alikuwa anawaza aendako, nikafanye hili, nikafanye hili, nikafanye hili, tena siku fulani nitarudi nifanye hili na hili na hili.
Everybody was thinking of where he was destined. I do this and this and this. Again, a day like this and this, I'll do this and this.
Hawakujua Mungu amepanga yapi.
They never knew what God had planned.
Kwa hivyo ukiona wewe umelazwa, umeamshwa salama,
So when you've been given a good night and a good day, thank God.
shukuru Mungu kila wakati, shukuru Mungu.
Every time, thank God.
Mungu rehema zake zimekufunika.
His mercies have covered you.
Umepewa kuona asubuhi ni jioni.
Being given a morning or the evening.
Watoto wetu wametembea mashuleni, wamerudi salama.
Our children have gone back to school.
Umepewa kutembea hapa na pale ukiwa salama.
You've been given to move around safely.
Umeenda sokoni kumekuwa salama.
You've gone to the market safely.
Nasema asante Mungu,
You say, thank you, God.
kwa sababu tuko chini ya jua, hatima yetu aijuaye ni Mungu.
Because we are under the sun, our destiny, whoever knows, is God.
Wanadamu wajua kulala na kuamshwa
A human being knows only sleeping and being woken up.
na kupanga yako na yangu ya kesho, lakini hatujui mawazo ya Mungu ni yapi.
And our future plans, but we don't know the thoughts of God.
Kwa hivyo ukiona umewezeshwa kufanya uliloliwaza jana, umeliweza kulifanya leo,
So, when you're enabled to do what you planned to do yesterday, it is through him who enables us.
ni yeye atuwezeshaye, Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
God in Christ Jesus our Lord.
Tunamwambia asante Mungu wetu kwa kuniwezesha kufanya hili na lile na lile.
You tell him, thank you, our God, for enabling me to execute this and this.
Si ujuzi wangu, si ujuzi wako, si hekima yako, si ya mwingine.
Not your wisdom or your knowledge.
Ni rehema zake zimekuwezesha kufanya haya.
It is through his mercies have enabled you to do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni yeye amependa leo tuwe hapa.
So he has loved us to be here.
Kwa yule ambaye Mungu hakupenda hayuko hapa.
To one God never loved is not here today.
Amekuwa na jambo la kumzuia,
He has something that has stopped him to come here.
ijapo ametaka lakini hakuweza.
Though he wanted, but he could not be able to come.
Ndio anasema Mungu wetu, twaokolewa kwa neema, si kwa haki zetu wala matendo yetu mema, mtu asije akajisifu.
That's why God says, we are saved by the grace, not through our good works or our eyes, lest anyone should boast.
Ni kwa neema katika Kristo Yesu Bwana.
It is by the grace in the Lord Jesus.
Ndio vya dunia hii mimi husema sioni thamani navyo.
That's why of this world, I normally say I don't treasure them.
Hata nitembee nikiona pengine nina kile au nina kile au sijapata hiki, muumie roho.
Walking around bold, feeling I have this and this, you suffer in your heart.
Vyote hivyo tutaviacha hapa duniani, tutarudi tulivyokuja.
All that, we leave them right here on earth. Go back naked as we came naked.
Tulikuja uchi, tutarudi uchi.
We came naked, we go back naked.
Tusomee Waefeso 2:8.
Read for us Ephesians 2:8.
Anasema tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu
He said, we are his works created in Christ Jesus.
tutende mema, tunaishi kwa neema katika Kristo Bwana wetu.
We do good works. We live by the grace in Christ our Lord.
Uwe kijana, uwe msichana, uwe mama, uwe mzee.
Boy, girl, men and women.
Basi tukijua ya kwamba hatima yetu ajuaye ni Mungu,
So, once you know our fate, whoever knows is God.
basi hakuna ajuaye wala wakati.
So, no one knowing the hour or the time.
Ndio angalia sana mwenendo wako na njia zako.
That's why consider very well your conduct and your man of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ndugu zetu wale hawakujua barabarani pale ndio itakuwa mwisho,
Like our brethren never knew the accident will occur on the way.
wamepanga waliopanga.
They planned whatever they planned.
Basi hivyo hivyo ulalapo na kuamshwa, namwambia Bwana asante.
So all the same, whenever you sleep and waking up, you tell the Lord, thank you.
Amen.
Amen.
Ndipo kila wakati mwanadamu najihadhari,
That's why every time as a human being, be cautious.
matendo yako, misemo yako, mawazo yako,
Your deeds, your thoughts, your utterances,
unaye tumaini kwa ufalme wa mbinguni,
one hoping for the heavenly kingdom.
uishi tu kwa kila jambo, lakini kila wakati uko katika hali ya tahadhari,
You don't just live in everything, but every time you're cautious and watchful,
ukijua hakuna saa wala wakati mwanadamu anajua,
knowing no one knowing the time or the hour.
ajuaye ni Mwenyezi Mungu.
Whoever knows is the heavenly Father.
Basi ukijua kesho yako huijui,
So once you know that you are not aware of your future,
tafuta kwa bidii kila wakati kuwa na amani na watu wote,
seek every time to have peace with all,
na matendo yako kila wakati kuyapima
and your deeds, scaling them every time,
yapatane na Bwana Kristo Yesu vile atakavyo,
to be equal to the will of Jesus.
ili tuitwapo uitwapo tustahili kuingia katika ufalme wa mbinguni.
So that whenever we are called, that we may be worthy to get to the kingdom.
Fedha na dhahabu ni vya duniani hapa, visikufanye utende dhambi.
Silver and gold belong to this world. They should not make you commit sin.
Maana kwa fedha watu hutenda dhambi, kufanya maasi.
Because of money, people commit sin, committing rebellion.
Anaweza kunasa hata mke wa mtu, ni mwana wa mtu, maana ana mapungufu, amuonyeshe madola.
He can take somebody's daughter, somebody's wife, because she's lacking something, and show her the dollars.
Ndio, jifurahishe kwa hayo yote, lakini mwisho wako hujui ni lini.
Fine. Be rejoicing in all that, but you don't know your destiny.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwisho wako hujui ni nini, ajuaye ni Mwenyezi Mungu.
You don't know your end. Whoever knows is the heavenly God.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ukijua hivyo, vya duniani huvioni thamani,
So once you know that way, of the world you never treasure them.
vioni thamani.
You'll never treasure them.
Kwa hivyo karibuni sana, tunakaribia mkutano wa Christmas.
So welcome aboard. We are getting closer to Christmas Crusade.
Mungu ametupa chakula.
God has given us food.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumevuna mahindi huko na huko,
We've harvested maize around.
tulete kwa ajili ya chakula na mboga kwa ajili ya mkutano.
We bring for the sake of the food for the crusade and the radish for the sake of the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Ng'ombe, mbuzi, mafuta ya kukaranga.
Beat cows, cooking oil, goats.
Amen.
Amen.
Mbuzi zimenona ziko humu nyingi humu, na ng'ombe maana zimepewa chakula na Mwenyezi Mungu.
The goats are here, very heavy. And the cows fed by God himself.
Nyasi zimekuwa nyingi,
The pasture is enough.
nanoneshwa na Mungu ili tupate mboga.
That kept by God so that we may get the radish.
Kwa hivyo tunaamini Mungu wetu atatupa kuifikia siku hiyo kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
So, we believe our God will give us that day, God willing.
Tusomee
Read for us
Waefeso 2:8-10.
Ephesians 2:8-10.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Anasema tu kazi yake
He says we are his works,
tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema.
created in Christ Jesus to do good works.
Sasa kama tuliumbwa tutende mema, mbona shetani akutumie kutenda mabaya?
So if you are created to do good works, why should the devil enslave you to do evil?
Na alituumba Mungu wetu tutende mema,
And our God created us, we do good works.
mbona nitende mabaya?
Why should I commit evil?
Basi wewe hujamwamini yeye mwenye uwezo
Normally you've not believed in him with the power
wa kukupa utende mema.
to give you to do good things.
Unasema nitawezaje
You say, how will I do this?
na nitashindaje?
And how will I overcome this?
Ukijua ya kwamba hatuokolewi kwa ujuzi wetu wala si kwa hekima yako, ni kwa yeye atuokoaye Bwana Yesu.
Knowing that we are not saved by our knowledge or your wisdom. It is through him who saves us, the Lord Jesus.
Ukimwamini yeye kwamba alikuita kuokoe na amekuweka chini ya jua ili utende mema na umuombe yeye, hata kama kuna nguvu gani ya mabaya Mungu atakuondolea.
When you believe in him, that he called you, that he may save you, and he has set you under the sun, that you may do good works, and you pray unto him, whatever force of evil is pursuing you, God will save you.
Akuone wewe unamuomba yeye, Bwana uliyeniumba nitende mema si mabaya.
To see you praying unto him, Lord, you created me to do good, not evil.
Hapa mimi nina nguvu ya mabaya hii na nguvu ya mabaya hii, niokoe nayo yeye Kristo Yesu Bwana.
I'm here with the force of evil, force of evil here. Save me from me, Jesus Christ our Lord.
Maana wewe ulisema tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu.
Because you say, we should be holy as you are holy.
Na hapa mimi nina uchafu huu na mawazo haya na fikira hizi, Bwana unitakase sawa sawa na neno lako.
And in this area, I have this defilement, I have these thoughts with me, and these imaginations. Lord, cleanse me. According to your word.
Akiona Mungu wamuomba hivi na moyoni umekusudia kutaka
God to see you praying unto him that way. And in your heart to decree to want.
na una imani kwamba inawezekana, haijalishi ukijana, haijalishi msichana, haijalishi wa umri gani, Yesu uwezo anao.
And you believe that it's possible. It doesn't matter whether you're a boy, it doesn't matter whether you're a girl, it doesn't matter your age, Jesus has the power.
Maana yeye ndiye alisema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo.
Because he's the one who said, be holy as I'm holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuombe kwa imani
You pray unto him by faith.
na moyoni uwe umetaka.
And in your heart you are ready.
Yesu yuko, maana anasema twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Jesus is there because he said, we are saved by the grace in a way of faith that never came from your own souls.
Ni kipawa cha Mungu.
It is a gift of God.
Ni kipawa cha Mungu.
It's a gift of God.
Ni kipawa cha Mwenyezi Mungu.
It's a gift of the Heavenly Father.
Sasa kama ni kipawa cha Mwenyezi Mungu, ukimwomba yeye akupe kipawa hicho, kipawa hicho akupe cha kutenda mema, cha kutembea katika mema, Bwana atakupa, maana ni kipawa chake.
So if it's a gift of God, when you pray unto him to give you that gift, he'll give you that gift to do good works and walking in good works. The Lord will give you because it is his gift.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni kipawa chake, atakupa, maana ni kipawa chake.
Because it is his gift. He'll give unto you. He possesses it.
Anawapa wale waaminio watakao,
He gives unto all who believe and will.
hampi kila mtu.
He doesn't give to everybody.
Tusomee tena, anawapa wale waaminio
Read for us again the same. He gives unto all who believe and those who want.
na watakao. Anasema si matendo ya mtu awa yeyote yule asije akajisifu.
He says, not through your works, lest you boast.
Ni kipawa cha Mwenyezi Mungu.
It is a gift of the heavenly God.
Tusomee.
Read for us.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikajiuliza wakati huo,
I questioned myself during that time.
ni kijana, nimekaliwa na nguvu nyingi,
I was still a young boy. A lot of forces burdening me.
na kesha kuenda madisko huko na huko.
I stay overnight going to the disco.
Kitu moja nikawaza, tangu nifanye haya yote nimepata nini?
One day I thought, from the time I've been doing all this, what have I got back?
Ni faida gani nimepata?
Which benefit have I got?
Ni cheti gani nimepata ambacho naweza kumuonyesha mtu kwa ushabiki wangu wa kutembea usiku
Which certificate have I obtained that I can show on? Because of my championship to work at night.
matangani, madisko, wapi?
In funerals, disco, this is my certificate, nothing.
Cheti ndicho hiki, hakuna. Nikajibu mwenyewe hakuna.
I said myself, no.
Cheti nilichokipata ni kufura sehemu za siri,
The certificate I got, the swelling in my private parts, and the syphilis,
magonjwa ya kaswende. Nikasema ni basi, kama mtu hufa maana hana rafiki dunia hii, na niwe wa kwanza.
I said it's enough. If one dies because he doesn't have a love in this world, let me be the first one.
Wakasema wewe umeokoka ni uongo mtupu,
They said, you are saved a great lie.
umefuata wasichana huko. Nikasema hakuna neno.
You followed girls. I said nothing wrong with that.
Maana hao ukiwafuata wanasema wewe hujaokoka.
Fine. Because when you follow girls in church, they say you're not saved.
Kwa hivyo ukiokoka ndio mtanipenda.
So, when you are saved, you love me. Okay, fine. Okay.
Kumbe wa kuokoka hawafuati wasiookoka.
So those who are saved don't follow salvation.
Wakasema tunakupatia mwaka mmoja.
So they said, we are giving you 1 year.
Hata si mwaka, walisema mwezi mmoja, tuone kama utakaa huko.
They only said a month.
Mwezi uliisha na mwaka ukaisha na mwaka ukaisha, mpaka leo ni miaka 40 sijui na ngapi,
A month ended, and another year ended, another year ended, even today, more than 40 years.
tangu 76 mpaka leo
From 1976 to date,
bado mwezi wao haujaisha.
the month is not ended yet.
Nikajiuliza maswali, mimi nimepata nini duniani kwa kuishi?
I question myself a lot. What have I got in the world?
Kuokoka ni kule kutaka.
Salvation is your willingness.
Ujiulize, tangu niishi na vita nyumbani mwangu
You question yourself, from the time I live in battles in my home,
nimepata nini?
what have I got back?
Tangu niishi vita na mke wangu na mume wangu
From the time I'm fighting my wife or my husband,
ni faida gani tumepata?
which benefit have we acquired?
Uone hiyo hasara ya kutokuwa na maendeleo, ya kutokuwa na kufanikiwa,
You see the laws of not having the development, not having the prosperity.
useme ni basi, Yesu niokoe.
You say it's enough. Jesus saved me.
Kuokoka ni kukusudia.
Salvation is a determination.
Useme ni basi, enough is enough, ni basi, imetosha.
You say it's enough. Enough is enough. Enough. It's enough.
Oh, imetosha eh?
Fine. So it's enough for you.
Basi. Alafu muombe yeye,
That is it. So pray unto him.
muombe yeye, ukijua ya kwamba si kwa kutaka kwangu wala kwa uwezo wangu,
Pray unto him. Knowing that not through my willingness or my ability,
bali ni kwa imani katika yeye awezeshaye mwanadamu.
but by faith in him enabling a human being.
Ikiwa alimwezesha Yusufu wakati ni barobaro miaka 30, hajaoa bado,
If you enable Joseph, at that time he was still youthful, 30 years in age, not married yet.
amefungiwa mlango na mke wa Potifa na kuoa hajaoa, ni barobaro akiwa miaka 30.
He was shut in a chamber by Potiphar's wife. He had not married, 30 years of age.
Ndio damu za ujanani ndizo hizo kabisa.
Doesn't the blood is so steaming?
Lakini akaheshimu Mungu, akakimbia dhambi.
But he honored God and flee away from sin.
Umuombe Mungu ukisema moyoni, Bwana Mungu aliyemwezesha yule wakati wa umri wa ubarobaro wake miaka 30 hajaoa tena ukamwezesha, hata mimi hapa niwezeshe.
You tell God in heart, the Lord God will enable him. At a time he was still youthful, 30 years not married. Again you enable him. I too, God, he enabled me.
Nimechoka, ni basi, imetosha.
I'm tired, it's enough. It's enough.
Miaka nimetembea katika anasa, katika maovu, katika giza.
Theirs have been walking in fornication, darkness, and evil.
Kuokoka ni kukusudia, kuokoka ni kuchagua.
Salvation, need to determine yourself. You need to choose yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna awezaye atuwezeshaye ni Bwana Mungu.
No one able, one enabling us the Lord Jesus.
Yusufu alikuwa barobaro 30 years.
Joseph was still youthful, 30 years of age.
Kusoma Mwanzo 41 kuendelea,
Genesis 40 downwards.
na akakimbia dhambi.
And he flew away from sin.
Aliyemwezesha nani? Ni Bwana Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jacob.
Who enabled him? God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Na ndiye huyo tunamwabudu leo,
And that is the one we adore today.
aliyewezesha kijana yule.
Who enabled that young man?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka alipotoka jela ndio akaozwa sasa msichana,
Till he came out of the jail, he was solemnized to a girl then.
akaozwa na Farao.
He was solemnized by Pharaoh.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe wasemaje? Mimi siwezi, katika ujana huu siwezi.
How do you say I'm not able? In my youthful life, I'm not able.
Mbona Yusufu aliwezeshwa?
Why was Joseph enabled?
Mungu huyo huyo aliyemtia nguvu Yusufu kuweza, ndiye huyo huyo tunayemwabudu hata leo, anaweza kukuwezesha hata wewe.
The same God who strengthened Joseph to be able to, that is the one we worship even today.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwite yeye, atakutia nguvu kuweza, maana hatuwezi wenyewe, ni kwa neema, kwa njia ya imani ambayo hiyo haitokani na nafsi ya mtu.
You call upon him, he'll strengthen you to be able to. Because we can't on our own. It is by the grace, in a way of faith, which doesn't come from your own soul.
Ni kipawa, ni kipawa, ni kipawa, ni kipawa, ni kipawa cha Mwenyezi Mungu, ni kipawa cha Bwana Yesu, ni kipawa cha Baba Mungu.
It is a gift. It is a gift. It is a gift. It is a gift. It's a gift of the heavenly God. It's a gift of the Lord Jesus. It's a gift of the Father God.
Kipawa hicho kinapewa atakaye.
That gift is given to one who wills, our God, who is no respect of persons.
Mungu wetu asiye na upendeleo anasema atakaye na aje.
He says, whosoever wills, let him come.
Mimi nikataka.
I wanted,
Haleluya!
hallelujah.
Ni kipawa hicho kinapewa kila aaminie.
It's a gift we are given to everybody who believes.
Kiwa Mungu ulisema nisiingie pale, nisifanye yale,
If God, you say, I should not do this, so get inside here.
basi nitie nguvu kuweza.
So strengthen me not to go.
Ni kipawa.
It's a gift.
Kipawa hicho kikapewa Yusufu.
That gift was given to Joseph.
Basi Yusufu ni wewe na mimi leo.
So Joseph, it's you and I today.
Haijalishi una umri gani,
It doesn't matter your age.
Mungu wetu apendezwaye na haki na amani.
Our God, who is blessed by righteousness and peace.
Useme imetosha.
You say it's enough.
Maana ni kila mmoja aseme imetosha.
Because it's everybody to say it's enough.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
When you read 1 Peter, he says, from now then, don't continue living in the lust of men,
bali katika mapenzi ya Mungu.
but in the will of God.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 4:2,
1 Peter 4:2.
ni wewe useme imetosha.
It's you to say it's enough.
Nikaona baba na mama wakisema imetosha, kama inavyowashuhudia kila wakati.
I saw my father and my mother saying it's enough, as I testify to you every time.
Ni asubuhi moja, si mwaka wa 70,
One morning, I don't know, 1970,
kila saa wanakosana, mwezi hauishi wamekosana, mama ameenda kwao,
every time differ. Before a month ends, my mother packs and goes to her home because she never came from far, just neighboring.
maana kwao si mbali, ni jirani tu, hakuna haja ya tikiti.
No need to seek for the fare.
Mara mwezi wamekosana, wameenda kwao.
A month, they disintegrate, then my mother packs and goes back home.
Tumezaliwa, tumekuwa vijana,
We're born now, grown-ups.
Dada zetu wanaendelea kukomaa.
Our sisters are maturing.
Mama siku moja akawa anaosha nguo asubuhi,
One day my mother was washing the clothes. One morning,
baba akaanza tayari ameshika panga lake,
my father started with his sword at hand.
anataka kwenda shambani.
He was going to the farm.
Ameanza,
He started straight away.
kwa nini imekuweje? Kwa nini?
Why? How did it happen? Why?
Mama akaacha kufua nguo, kamwangalia baba, akamwambia mzee.
My mother left washing the clothes and looked at my father and told him, my husband.
Baba naye akanyamaza.
My father was quiet too.
Tutakomaa lini?
When will we grow up?
Tutakomaa lini?
When will we grow up?
Tutakomaa lini?
When will we style up?
Maneno madogo madogo ni vita.
Very petty things, quarreling.
Tutakomaa lini?
When will we style up?
Vijana hawa kesho bado waoe, tuite baba vyao mama vyao.
This boy tomorrow will marry. Will be called father-in-law and mother-in-law.
Wasichana hawa bado kesho waolewe.
These guys tomorrow will be married.
Haya, tuitwe mkwe.
Okay then. Will be called the in-laws.
Tutaishi na ugomvi kila saa mpaka lini?
For how long will you be quarreling here?
Na tumekuwa watu wazima sasa, wazee.
We are all in age now.
Baba alinyamaza, ameshika panga lake.
My father was quiet, listening to her attentively.
Akasema, na umesema kweli.
He said, you've said very well.
Huyo akaenda shambani.
Then he went to the farm.
Kutoka hiyo 70 mpaka 94 baba akaenda mbele za haki.
From 1970 to 1994, my father passed away.
Hakukuwa na vita kabisa, kulinyamaza nyumba hii.
No war happened in that home. It was quietness.
Na hawajui mlango wa kanisa wakati.
Before they go to any church,
Hawajui mlango wa kanisa, lakini wakaamini la Mungu.
they never knew any church around, but they believed in the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawajui mlango wa kanisa, wakashinda vita ndani ya nyumba.
They had not gone to church. They overcame the battles in the house.
Maana tumekomaa, tumekuwa watu wazima.
Because we are grown up now.
Imetosha.
It's enough.
Sasa ni wakati wa kutenda mema, amani.
Now these are time to do good, peace around.
Baba naye akajaliwa kuitika.
My father was enabled to respond yes.
Akasema, mama umesema kweli.
He said, my wife, you said very true.
Na nyumba hiyo ilinyamaza na ikanyamaza, haikuwa na vita mpaka baba akaenda mbele ya haki.
And that house was quiet and very quiet. No war happened again till my father passed away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siku moja nikawaambia hapa, mtu huyu unaye kukwaza kila saa, huyu
One day I told you here, one offending you every time here.
misemo yake wewe umgeni kila siku kwake,
Her utterance, are you foreign to her every day?
huyu mkeo, huyu mumeo, huyu ambaye kila saa umejaa vita na uchungu, vita na uchungu, hata ufe leo uende jehanamu kwa uchungu.
Your wife or your husband here. That every time you are full of battles and wrangles, today you die and get to heaven.
Huyu ni mgeni kwako kila siku, huyu
Is this person foreign to you every day?
hujakuwa mwenyeji kwake. Huyu
Are you not used to her?
mwenyeji anajua vichochoro vya mjini kwao,
As a resident, you know the streets in your village.
hata hashangai.
You're not even surprised.
Wewe hujajua misemo ya mtu wako huyu na majibu yake,
Haven't you know the utterance of your partner here and the way she responds back?
hata hajapofyewa tena na kuachia unga, hujajua hilo.
Though he speaks ill, but he gives you the packet of food, then you get to bitterness every time.
Hata unajaa uchungu kila saa tu. Huyu mtu mgeni kwake kila siku tu,
Are you foreign to this person every time?
hujajua huyu mume wangu, mke wangu, mwanangu huyu ni wa msemo hii, Mungu muokoe.
Haven't you known my husband here, my wife here? My child here speaks this way. God save me.
Unajaa uchungu kila siku, ni vipi?
You get to bitterness every day. Why?
Ili uishi na mtu mpaka uwe mwenyeji kwake, umuelewe ni wa msemo gani, umuelewe ni wa maneno gani, umuombee.
For you to live with somebody, it's until you are used to him or her. Understand the manner of speaking. Understand the morals or the conduct she has. Pray for him or her.
Kumlaumu hakutamuokoa, kumchukia hakutamuokoa, lakini kumupenda na kumuombea,
Don't blame her. It won't save you. You hate her, it won't save her. But loving her and praying for her,
kujua ya kwamba huyu amenaswa na shetani,
knowing that she has been captivated by the devil.
na ikiwa uliona wokovu maishani mwake, basi aliyemuokoa na yule hata yule atamuokoa nao.
And if you saw salvation in her life, so whoever saved you will also save this person here.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Ndio muwe humu mjue tuko safarini, tunatoka imani mpaka imani.
That's why be here knowing we are traveling. We come from faith to faith.
Muishi kila mmoja aelewe mwenzake
You live everybody knowing your partner.
ni wa msemo gani, ni wa mwenendo gani, ni wa majibu gani.
How does she behave or talk?
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because no one knowing the time or the hour.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndivyo tumelelewa hapa na baba Misha na mama mwanzilishi.
And that's how we've been raised by our founders here.
Walielewa Rimba ni wa maneno gani, ni mtu wa kiburi, ni mtu asiyetaka fedheha.
They understood Rimba talk this way. Rimba is one of pride, doesn't want dismay.
Kwa uvumilivu wao ndio tuko hapa.
Through their perseverance, you are here right now.
Wewe mtu huyu akukwazaye kila siku huyu, hujaelewa misemo yake, mwenendo wake.
One offending every day, your partner here. Haven't you understood her behavior?
Ili uishi na mtu yoyote yule, mpaka uwe mwenyeji kwake, si mgeni kila siku.
For you to live with any person whatsoever, it's until you are used to that person, not foreign every day.
Nilizungumza neno hili mwaka jana, sijui ni mwaka huu mwezi wa ngapi.
I talk this way, I don't know last year or this year.
Uwe mwenyeji.
Be used to her or him.
Mwenyeji wako huyu ashangaze mgeni, lakini si wewe.
Your own person here. To surprise a visitor, but not you.
Hata wewe macho mekundu, babu ujinga, mara amepoa tayari.
However red eyes, you are stupid in what?
Sasa chakula umepika, wewe unabaki hasira kila siku.
At times, he's cool. Have you cooked the food? You stay in anger every day.
Jana alikuwa hivyo na juzi.
Yesterday he was there, the other day he was there too.
Uchungu hautamuokoa, vita havitamuokoa,
Bitterness won't save him. Battles won't save him.
kuzira chakula hakutamuokoa.
Boycotting food won't save him.
Tangu zile chakula, maana amekudharau, umemgeuza.
Have you changed him that way?
Lakini kumpenda, alafu kumuombea.
But loving her and praying for her.
Mungu muokoe mwenyeji wangu huyu, umuponye, umugeuze vile ulivyoniokoa mimi, muokoe na yeye.
God save her. My own person here. You heal her and change her. The way you saved me, save her too.
Ndio utaona wokovu unakuja nyumbani.
That's when salvation will come to this house.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tusomee mstari wa pili, waraka wa Petro wa kwanza 4:2.
That is it. Read for us 1 Peter 4:2.
Teremka hapo chini.
Downwards.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya nyinyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles, when we walked in lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries, wherein they think it strange that ye run not with them to the same excess of riot, speaking evil of you.
Anasema tangu sasa msiendelee,
It says, don't continue anymore from now.
wakati wenu uliobaki hapa chini ya jua, msiendelee katika machafu,
Your time remaining under the sun, don't continue in evil,
bali mtende yaliyo mapenzi ya Mungu.
but to do the will of God.
Wakati wenu uliobaki hapa chini ya jua.
Your time remaining under the sun here.
Inatosha wakati uliopita kufanya ya dunia hii, baada ya sanamu, anasa zote na maovu yote, inatosha.
It's enough the time passed. Doing all this world. Idolatries, all evil, it's enough.
Ni kila mtu aseme imetosha.
It's everybody to say it's enough.
Makelele nyumbani imetosha.
Climb at home, it's enough.
Vita na mke wangu useme imetosha.
Fighting my wife, it's enough.
Kulala magesti imetosha.
Sleeping in the guest house, it's enough.
Ni wewe mwenyewe uamue.
It's you to say that that way.
Shetani hata kuachilia.
The devil will never free you.
Useme imetosha.
You say it's enough.
Imetosha.
It's enough.
Nimepata nini?
What have I got back?
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimepata nini?
What have I got back?
Useme imetosha.
You say it's enough.
Kama nitaitwa mpumbavu, maana siendee klabu tena, siendee magesti tena, na niitwe mjinga, imetosha.
If I'll be called absurd, because I no longer go to the clubs, I don't go to the guest house anymore, let them call me stupid. It's enough.
Kila mmoja aseme imetosha, na kila mmoja amesema utosha.
Everybody to say it's enough. And everybody to say it's enough.
Uchungu kila siku na majirani zangu imetosha.
Bitterness to my neighbors every time, it's enough.
Vita kila siku na majirani imetosha.
Fighting my neighbors every time, it's enough.
Kila mmoja aseme imetosha.
Everybody to say it's enough.
Alafu ujue siwezi mwenyewe kujiokoa, Yesu ndiye mwenye uwezo wa kuniokoa.
Then knowing I'm not able to save myself, Jesus Christ has the power to save me.
Yesu niokoe, maana uwezo wa kunitakasa unao wewe Bwana Yesu.
Jesus, save me. Because you have the power to cleanse me, Jesus.
Na kuone moyoni umetaka na umekusudia, uwezo utakuja, maana Yesu ndiye atuokoaye.
And to see in your heart determined, the power will come because Jesus is the one who saves us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muishi mkijua kesho yako huijui wewe.
That's why I live knowing you don't know your future.
Wewe wajua kupanga safari, naenda Nairobi, naenda Malindi, lakini aliyo mbele huyajui.
You know, planning going to Nairobi, I'm going to Malindi, but you don't know what is forthcoming.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kinasema msiendelee katika kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
That's what the Bible says. Don't continue living in the lust of men,
Wakati wenu uliobaki hapa chini ya jua, maana hamjui wakati wala saa.
but in the will of God, the time remaining under the sun here. Because you don't know the time or the hour.
Ajuaye kesho ya mwanadamu ni Mungu.
One knowing your future is God himself.
Ndio Paulo akasema, yote mtakayo kuyafanya semeni Bwana akipenda kesho.
That's why Paul said, whatever you will to do, say God willing tomorrow.
Bwana akipenda kesho. Bwana akipenda kesho.
God willing tomorrow.
Bwana akipenda kesho nitaenda Mombasa.
God willing tomorrow. I'll go to Mombasa.
Akipenda kesho nitaenda shambani.
If he wills tomorrow, I'll go to my farm.
Akipenda kesho nitaenda Malindi.
If he wills tomorrow, I'll go to Malindi.
Akipenda, maana ni apenda.
If he wills, because he has to will.
Haleluya.
Hallelujah.
Apende.
He has to will.
Ujue hilo.
You should know that way.
Ndio mwenye tumaini la kuingia katika ufalme wa mbinguni.
That's why one with a hope to get to the kingdom of heaven.
Ujihadhari kila siku na kusema imetosha.
Be cautious every time and saying it's enough.
Imetosha.
It's enough.
Imetosha.
It's enough.
Imetosha.
It's enough.
Kila mmoja aseme hiyo.
Everybody to say so.
Imetosha kuishi na vita kila saa.
It's enough fighting every day.
Imetosha kuwa mwongo kila saa.
It's enough lying every day.
Imetosha kuishi na vita kila saa.
It's enough fighting every day.
Nataka niwe mtu wa amani.
I want to be one of peace.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikasema imetosha.
I said it's enough.
Vita kila saa.
Fighting every time.
Nikamuita baba mwenda zake Emmanuel kwa mzungu.
I call our father Emmanuel Mzungu.
Mimi nakuona wewe una amani kila saa.
I see with peace every time.
Una vita na mtu.
You don't fight anyone.
Hata ulikuwa na kisu kaambiwa ndugu watu hawabebi kisu.
You had a penknife, you told brother, people don't carry the penknife in church.
Na ukakiacha tayari.
And you left it straight away.
Kamwambia mimi ni mtu wa maswali mengi.
I told him I'm one of many queries.
Nijapo kubali jambo basi ni baadaye.
Before I accept anything, it's normally very far.
Lakini jambo linapoonywa, linapofundishwa, kinachotangulia ndani mwangu ni amejueje mhubiri, ameambiwa na nani, nitawezaje?
But whenever something is warned and being taught, what comes first in me is, how did the preacher know? Who told him? How will I manage this?
Ndiye anayetangulia ndani mwangu.
That's what precedes in me.
Naomba angaa nikihubiriwa, kinachotangulia iwe ni kukubali.
I request that when I'm preached to,
Ndio
what comes first to accept the preaching.
sijawezesha jambo hilo, lakini ndani mwangu muwe na Bwana niwezeshe.
I've not been enabled yet, but in me I should be having the same to will for the same.
Lakini ndani mwangu kuna anayetangulia kunipa kutokuamini la Mungu.
But in me, there's one coming first, giving me not to believe in that of God.
Akaniambia ndio sababu wachelewa kuokoka wewe,
He told me that's why you are led to salvation.
maana una roho inayotangulia kutokubali la Mungu.
Because you have a spirit that comes first, not concurring with the preachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Imefundishwa ukimtumikia Mungu baraka zitakuja,
It has been taught when you serve God, blessings will come.
ili hata milango ifanyike japokuwa huna kitu ya hata wewe uweze kufanya.
For the doors to happen, though you have nothing with you, that you may be able to do something.
Ndani mwako kutangulie Bwana ukanipa,
In you, something to speak. Lord, should you give me the joy to serve to come first?
kutangulia ile furaha ya kufanya. Bwana ukinifanikisha mimi nami nitafanya.
Lord, should you prosper me? I'll also do something here.
Lakini wasema nitapata wapi?
But you say, where will I get for?
Hali yangu hii isiyo ya mbele wala nyuma.
My wealth here, very little. Okay?
Hujui ya kwamba dunia na vitu vilivyomo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani ya dunia ni wa Bwana Mungu.
You don't know everything in the world belongs to the Lord. And all abiding in the world are of the Lord God.
Hujui ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake Bwana Mungu.
Don't you know the silver and gold is the property of the Lord?
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kulala huna kitu na uamuke amekupa kitu.
You can sleep without wake up. He has given you something bigger.
Usitazame mjomba wako au mwanao, mwamini yeye ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
Don't expect from your uncle. Believe in him, who the world and everything are his property.
Waweza kulala fukara na uamshwe uone milango huu
You can sleep poor and walking up. You see the gates opening up of good things.
ya mema. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ana uwezo huo.
He has that power.
Wasema nitafanyaje?
You say, what will I do?
Ndio unaweza kuona unaishi wokovuni, huingii katika mema.
That's why you can see you are living in salvation. You don't get to good things.
Angalia anayetangulia moyoni mwako unapohubiriwa la kuokoa ni nani?
Look who comes first in your heart when you are preached to.
Watu wanakuja wanabarikiwa, watu wanakuja wanaponywa, wanakuja wanaokolewa, wanapata amani mijini mwao, lakini shida yako wewe iko pale saa yote.
People come and get blessings. People come and heal. They come and save. They get a peace in their homes. But your problem is ever there with you.
Unapohubiriwa neno la kuokoa, kinachotangulia moyoni mwako ni kuamini au ni kutokuamini?
Whenever you are preached the word to save you, what comes in your heart? Is it believing or not believing?
Hapa ndani mwako hapa anayetangulia ni nani?
In you here, who comes first?
Hujaweza kweli jambo hilo,
You are not able to work on that matter truly.
nguvu za dhambi zimekulemea,
The forces of sin have burdened you.
lakini unahubiriwa mwenendo huu ni dhambi.
But to appeal to this man of life is sin.
Je, kinachotangulia ni nini?
What comes first in you?
Ni kwamba yeye Mungu niwezeshe mimi nami angalau ulivyowezesha ndugu yule, dada yule, na mimi niwezeshe.
Is it that God enabled me to at least? The way you enable that brother and that sister enable me too.
Kama ndani mwako kunatangulia kuamini, ndani mwako kunatangulia kupokea, wokovu ni wako kesho.
If you believe first in you, you receive first in you, salvation will be meant for you tomorrow.
Maana ishara zinaandamana na wale waamini.
Because the signs follow those who do believe.
Ndio ukiona mtu ndani ya kanisa anachelewa mema, anachelewa mema, nategemea hapa ndani ya moyo wake hapa.
When you see a Christian in church led to good things, it depends in his heart here.
Anapokaa kushauriwa na kuongozwa, anayetangulia ni nani?
Whenever he sits down for counseling and being led, who comes first in him?
Mwingine alikaa birikani miaka 38.
One stayed at the pool for 38 years.
Watu wanakuja wakipona na kuenda, wanakuja wakipona na kuenda, wanakuja na kupona na kuenda, wanakuja na kupona na kuenda.
People come, recover and go. They come, recover and go. They come, recover and leave. They come, recover and go.
Yeye yuko pale pale.
He was just there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uzuri Yesu akaja, Yesu aliye mwisho wa yote,
Good enough, Jesus is the ultimate care.
akamuelewa huyu baba
He understood this father here.
amekaa hapa miaka hii yote na unyonge wake, maana hapokei.
He has stayed here all the years because he doesn't receive.
Amri imewekwa, maji yakitibuliwa, wa kwanza aingie ndani atapona ugonjwa wote.
A command is said, when the water is bubbled, the first one to dip himself.
Yeye hilo haliamini,
To him, he never believed in that word.
anasema sina mtu wa kunitumbukiza ndani.
He says, no one to dip me in.
Hili ambalo limewekwa na manabii hili, na manabii wamepewa amri na Mungu, atakayekuwa wa kwanza kuingia ndani, kuamini, kupokea.
The word said by the prophets here, and the prophets commanded by God, whoever will be the first one to dip himself in, believing that is, and receiving,
Wewe anayekuja wa kwanza unapohubiriwa kuokoka ni nani?
to you who comes first,
Wa kwanza anayeinuka hapa ndani mwako hapa.
who is springing first in you?
Onyo limeonywa ili hata upewe uwezo wa kushinda dhambi hiyo.
A warning has been said that you may be given the power to overcome that sin.
Inategemea ili onyo limeonywa, anayetangulia ni kukubali au ni kusema huko ni kuonewa huko.
It depends. A warning coming. Who comes? Is it accepting or saying no? That is mistreatment.
Basi utatakasika.
So you won't be cleansed.
Utakaa mbele za Mungu mahali watu wanaokolewa.
You will stay before God where people are saved.
Yesu anatakasa watu, lakini wewe hatakutakasa.
Jesus cleanses people, but he will not cleanse you.
Maana anayetangulia ndani mwako si kupokea.
Because one coming first in your heart is not receiving.
Ndio kikamfanya huyu baba huyu akachelewa pale birikani miaka 38.
That's what made this father here to be late at the pool for 38 years.
Maana alikuwa na mtu anayetangulia.
Because there's one who first came unto him, disbelief.
Kutokuamini, sina mtu wa kunitia birikani.
I have nobody to put me in the well.
Na hiyo sio amri imewekwa pale.
And that's not the command set in the pool.
Iliyowekwa pale, mtu atakayekuwa wa kwanza kuingia.
What was said there? Whoever will be the first to dip himself.
Wewe wa kwanza wako anayetangulia ni nani?
Who is the first person coming unto you?
Amen.
Amen.
Hata umekaa na mhubiri wa shauri wa kweli, anakuongoza kweli, amani huna, lakini ukitaka enda ukavumilie.
You are seated with the preacher counseling truly. He lies, he truly no peace with you. But if you want, go persevere.
Unapotukana wewe usiregeshe matukano.
Whenever you insult, don't insult back.
Hili la kuokoa linanenwa latoka kwa Mungu hili.
Fine. Of what to save is talked to, it's come from God that way.
Unapokeaje?
How do you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Anayeinuka hapa ndani wa kwanza, je, ni kupokea hili au kuna mwingine anatangulia?
Who is he first to spring in? Is it receiving this? Or there's one coming after?
Ndio sione mtu anakaa kanisani bure na haingii katika mema, na mwalimu ni yeye mmoja, Yesu Kristo Bwana wetu.
That's why I don't see one staying in church in vain and he doesn't get to good things. And the master is the same, Jesus Christ our Lord.
Huwa mtu huyu lile la kumuokoa hili anapoongozwa kwalo
Normally this person here, what to save him, whenever he's led in,
hajaliwi kupokea.
he's not enabled to receive.
Kuna mwingine anayetangulia hapa ndani.
There's one preceding here.
Nitawezaje?
How will I do this?
Wao hawajui hali za nyumbani mwangu,
They don't know the conduct of my partner.
hali yake ni ngumu.
Her state is very difficult.
Yule si mtu wa kuishi na mtu.
That's not someone to live with.
Lakini ataitikia, nimesikia pastor.
But he responded, yes, I've listened to you, Pastor.
Lakini ana mtu ametangulia kinyume na haya ambayo ameongoza.
But there's one who has come first, contrary to what is taught.
Ndio utaona mtu huyu haingii katika amani.
That's why this person will never get to good things.
Maana Yesu ni yule jana, leo na hata milele hajabadilika.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Wewe una nani anayeinuka ndani mwako unapoongoza kwa la kuokoa?
Who is coming first in you when you are preached to?
Mimi nikawa na mtu hapa anainuka hapa.
I heard one in me springing.
Mtumishi wa Mungu akihubiri, Sherehe akihubiri, baba mwanzilishi akihubiri, akifika kwa unyonge wangu, nasikia nimeachana na yeye.
When the servant of God is preaching, when he's preaching, when the founder father is preaching, when he gets to my weakness, I feel like parting with him.
Mtu ametangulia huyu kutokupokea.
One has come first in me, not receiving.
Nasikia kutafuta ameambiwa na nani?
I seek around who told him.
Maana tangu kwetu nilikataa kukosolewa.
Because from our home, I rejected to be rectified.
Ahubiri mpaka anikosoe.
To preach and rectify me,
Nasikia kuna mtu ametangulia kutopokea.
I feel one coming first, not receiving him.
Nasikia kufadhaika.
I feel ashamed.
Hata nikimuona naona kama alinena alinilenga mimi.
When I see him, I feel like he was targeting me.
Na ni Roho alikuwa anamuongoza.
And that was the spirit leading him.
Hata hana habari na maisha yangu.
He's not aware of my life.
Lakini pepo anaambia kama alikuwa anakulenga wewe.
But the devil tells me he was targeting you.
Utaona mhubiri huyo amehubiri mpaka amegusa manyonge yangu, utaona kinachotangulia ndani mwangu ni kukosa amani na yeye kwanza, mpaka baadaye ndio nasikia nimetulia sasa, nitaenda mashauri kwa maneno haya.
You will see that preacher, when it touches on my weaknesses, what comes first is lacking peace with him. Till later, I feel calm there. I'll go for counseling because of the same.
Nikaona nachelewa kufunguka hapa hapa.
I was very late to redemption right here.
Kweli nitaenda mashauri kweli, lakini sifunguliwi, maana kilichotangulia ndani mwangu sikupokea.
Truly, I'll go for counseling, truly, but I'm not delivered. Because what comes first in me is not receiving.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukiona huko wokovuni
When you say you are in salvation,
unaongozwa mengi ya kukuokoa, vile wengine wanavyookolewa, lakini wewe uokolewe.
you are led in many to save you. How other people are saved, you are not saved.
Vile wengine wanavyoingia kwa baraka, wewe uingie kwa baraka hizi.
The way other people get to blessings, you don't get to blessings.
Angalia sana wapokeaje.
Look very well, how do you receive?
Ni nani anainuka ndani mwako kukutangulia?
Who comes first in you?
Hata hujapofanya neno la Mungu.
Though you execute that of God.
Je, sauti hii ilipokuja ulitangulia kuamini au ulitangulia kuteta kwanza na kuona nitaishije?
When this voice came, did you first believe, or you question first, how will I live?
Basi hata hujapofanya ni kwa kuogopa tu mabaya, lakini kilichotangulia si furaha, si kupokea, si amani.
So though you know it, only fearing evil to come upon you. But what comes first is not peace, joy.
Wafanya kwa kuogopa mabaya, lakini ndani ya moyo wako hakukutangulia furaha.
You just do fearing evil not to come upon you. But in your heart, joy never came first.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakukutangulia furaha.
Merriness never came first.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hiyo Yohana 5.
Read for us John 5.
Yohana 5.
John 5.
38 miaka mtu yuko birikani haoni mema.
38 years, one at the pool, no single things.
Miaka 38.
38 years.
Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus came to salvate men from their sins.
Kijana, mzee, hata hushindi nguvu za mabaya.
Young men, you don't overcome forces of evil.
Unapohubiriwa, anayetangulia ndani mwako ni nani?
Whenever you are preached to, who comes first in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni kuamini?
Is it believing?
Je, ni kupokea?
Is it receiving?
Mbona uwezo usije?
Why doesn't the power not come?
Angalia sana anayetangulia ni nani.
Look very well who comes first.
Hata ukae humu humu mahali watu wanatakaswa, wanashindiwa nguvu za mabaya, lakini wewe uwe mtumwa siku zote tu.
That you stay right here where people are cleansed and forces of evil overcome from. But you are slave every day.
Mtumwa wa ulevi, mtumwa wa zinaa, mtumwa wa uchungu, mtumwa wa vita, mtumwa wa uongo.
You are slave to drunkenness, a slave to adultery, bitterness, and battles, a slave of lies.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu alikuja kututakasa.
And Jesus came to cleanse us.
Unapohubiriwa mpaka unyonge wako umekuja wazi, ni nani anayetangulia moyoni mwako?
Whenever you are preached to, your weakness coming, who comes first?
Je, ni kuamini au ni kutokuamini?
Is it believing or disbelief?
Angaa, Yesu niokoe.
At least to say, Jesus saved me.
Hujaweza kweli, lakini hujaliwe kuamini.
You are not able to, but being able to believe.
Mungu uliyewezesha ndugu yule na yule na yule, niokoe na mimi.
God, for you enable that brother, that sister. Save me too.
Hao watanguliaye nitawezaje?
Or one coming first is, how will I do this?
Nitawezaje mimi kama mahali napoishi watu wote hawajapenda Mungu?
How will I do if where I live, all people don't love God?
Si kwamba uhame mahali watu hawajapenda Mungu.
It doesn't mean you move out of that place.
Ni ndugu zako, ni wazazi wako, ni wajomba zako.
These are your siblings. These are your own parents. These are your own uncles.
Utahama uende wapi?
You'll move to which location here?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili Mungu akutie nguvu pale pale na akutie nguvu pale pale, maana tutie nguvu ni Bwana Yesu, ili uwezo uje hata uwezeshwe kuishi pale pale na ufanye ya kufaa katikati ya wasiofaa.
But for God to strengthen you right there, and to strengthen you right there, because one strengthening us is the Lord Jesus. For the power to come for you to live right there and do what is worthy in, it depends for the power to come to save you.
Inategemea nguvu zije za kukuokoa. Unaamini nini?
What do you believe in?
Unapohubiriwa, anayetangulia ni nani maishani?
Whenever you are preached to, who comes first?
Ndio mimi ili wokovu uje,
That's why for me, salvation to come unto me,
nikamuita baba huyu, nikamwambia hapana, mimi nina mtu utangulia ndani mwangu kutokuamini, kunipa kutafuta.
I call our father, the late Emmanuel K. And I told him, there's one preceding in me, disbelief, giving me to seek around.
Manyonge yangu yanapofikia kunenwa,
Whenever my weaknesses are mentioned,
shetani ananipa kunitafuta.
the devil gives me to seek.
Nasikia nimefedheheka kule moyoni.
I feel I'm dismayed in my heart.
Onyo linaponenwa, nasikia mtu huyo nimeachana naye.
When admonition is ministered, I feel like parting away from that person.
Hata hataji nirimba, lakini nasikia nimekosa.
He doesn't mention me truly, but I feel we've parted ways.
Sisikii kufurahia, sisikii kupokea, kusema Mungu niokoe, maana ndivyo nilivyo.
I'm not feeling happy with him. I don't feel like receiving. Saying, God save me, because that is how I am in nature.
Nasikia kufadhaika.
I feel dismayed.
Nasikia kufadhaika.
I feel dismay.
Kuna mtu anatangulia mbele yangu kusikia kufadhaika, hivyo hukupokea.
There's one preceding, feeling dismay that you've not received.
Na kinasema chuo, wote waliopokea walipewa uwezo kufanyika wana Mungu.
And the Bible says, all who received gave he power to be made the children of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana uwezo hauji.
That's why the power doesn't come.
Maana la kuokoa linaponenwa, kuna mtu anakutangulia kutopokea.
Because the word to save you when it's ministered, there's one coming first, disbelief.
Anakupa kuona miaka mingi uliokaa pale.
He gives you to value the years you've stayed in church.
Sijui ya kwamba siku moja kwa Mungu ni siku elfu.
Not knowing to God one day is 1,000 days.
Na siku elfu ni kama siku moja kwa Mungu.
And 1,000 days are like one day to go.
Tusomee Yohana 5
Read for us John 5,
kuanzia 5 uendelee.
from 5 downwards.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo.
And a certain man was there which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie, and he knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I am coming, another steppeth down before me. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed and walked. And on the same day was the Sabbath.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekaa hapa miaka 38.
He stayed for 38 years.
Watu wanakuja wakipona na kuenda, wanakuja na kupona na kuenda, yeye yuko pale pale.
People come, recover, and go. He was just there.
Amri imewekwa, mtu atakayeingia wa kwanza ndani ya birika, malaika anapotibua, atakayeingia wa kwanza, atakayeingia wa kwanza maji yanapotibuliwa, atakayeingia wa kwanza maji yanapotibuliwa atapona ugonjwa wake wote.
A command is said, whoever will dip himself first, when the angel trouble the water, whoever will dip himself first, whoever will dip himself first, when the water is troubled, shall recover from his disease.
Atakayeingia wa kwanza.
Whoever will dip himself first.
Amen.
Amen.
Maji yanapotibuliwa, atakayeingia wa kwanza, maana yake atakayepokea.
When the water is troubled, whoever will dip himself first. The meaning is whoever will receive.
Limenenwa kweli, uwezo huna, nguvu huna, lakini ujaliwe kinachotangulia ndani mwako, ujaliwe kupokea.
The word is spoken, you've no capacity with you, but be enabled. What comes first, be enabled to receive God,
Mungu, mimi nami nitie nguvu niweze.
strengthening me too to execute this.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada anashuhudia, ndugu anashuhudia, aliokolewa na lile na lile na lile kwa kutumikia Mungu hivi, akaona muujiza ule.
Our sister or brother testified. He was saved from this and this and this. Through seeing God, he saw a miracle somewhere.
Anayetangulia kwako ni nini?
Who comes first unto you?
Ili hata na wewe upewe nguvu kesho.
For you too to be given the power tomorrow.
Bwana ukanipa mimi nami nitafanya.
Lord, should you give man to me too? I'll do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho mlango unafanyika huu.
You will see tomorrow a gate opening.
Lakini kule moyoni wasema, si ni kwa sababu hao wana watoto wenye kazi, kwa sababu hao wana vingi, hakuna mlango utafanyika.
But in your heart you say now, because their children are working, because they have everything with them, no door will open for you.
Utaendelea kukaa pale na kutofaulu kwako, maana una ndani mwako unapohubiriwa na kukuokoa, una mtu anayetangulia anakupa kutokuamini.
You'll continue staying there with your failures. Because in you, whenever you preach the word to save you, there's one preceding and giving you to disbelieve.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu alipokuja akaajaliwa kuamini.
But when Jesus came, he was unable to believe.
Wataka kuwa mzima, mimi wajua maji yakitibuliwa mtu mwingine anashuka mbele yangu, maana mimi sina mtu wa kunitumbukiza ndani.
You want to be whole, you know, Lord, when the water is troubled, one steppeth before me, because I've no one to dip me.
Mtu mwingine tena ni yupi mtu mwingine huyo?
One again, who else?
Maana yake alikuwa ni mtu asiyepokea.
The meaning is he never received.
Amri imewekwa ni atakayeingia wa kwanza.
A command is said, whoever will dip himself first.
Yeye anasema itakuweje?
He says, how will it happen?
Uwete wangu huu na kutoweza kwangu huku.
My lameness here and my disability here.
Ana mtu anatangulia kutokuamini.
There's one coming first, not believing.
Na Yesu alisema ishara zinafuatana na wale waamini.
And Jesus said, the signs will follow those who believe.
Ukiona wewe uko wokovuni humu na unaongozwa kwa mengi ufaulu, angalia sana, hata hujapokaa na mhubiri kwa mashauri masaa mawili, lakini anapokufundisha yale ya kukuokoa, hata hajapoomba, lakini angalia hapa moyoni mwako, je, umepokea leo?
When you see you are in salvation here, and there are so many areas you don't succeed, look very well. Though you sit for counseling 2 hours, whenever he's teaching you how to save he prays, but in your heart here, have you received?
Haleluya.
Hallelujah.
Au waitikia, lakini hapa moyoni umepishana naye.
Oh, you just respond, but you parted ways in your heart.
Hata amekufundisha, enda zako mwambie Bwana asante.
He has taught you, go thy way and tell the Lord, thank you.
Wajaliwe kuamini hilo alilonena huyu limetoka kwa Mungu.
Being able to believe what he has spoken unto you came from God.
Mimi nimetaka aombe kweli, lakini amesema wewe enda ukashukuru Mungu.
I've wanted him to pray truly. But he says, you go and thank God.
Si uliona wokovu kwa lile na lile na lile?
You saw salvation here and this.
Basi amini Yesu anasema akianza kazi atamaliza.
So believe Jesus says when he started the work, he'll finish up the work.
Ujaliwe kupokea.
Being able to receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kupokea kwamba alilonena huyu pastor au mhubiri ni la Mungu, na uende ufanye hivyo kwa amani, utaona uzima umekuja huko.
Being able to receive that what the preacher said is of God himself. And you go do that in peace. You will see life coming here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama wewe na mtu anatangulia sasa,
But if there's one coming first unto you, okay?
si mimi nimeomba siku nyingi sipati, ndio maana nimekuja na sasa
I've already prayed for so many days. I've not received anything. That's why I've come here.
ananiambia tena nikaombe nikashukuru tena.
He tells me again to pray and thank God. Why?
Waondoka kweli, lakini kule moyoni umetangulia kutokuamini.
You live, but in your heart, disbelievers come first.
Ndio utaona
That's why you'll say,
wahubiri wote umewamaliza.
you'll finish all the preachers.
Ndio wahubiri wana kazi nyingi humu makanisani.
That's why preachers have a lot to do in churches.
Utaona wakiona yule ambaye hajaja kanisa hilo, utafikiria kanisa hilo halijahubiriwa na mtu.
When they see a new preacher in that church, you'll think no one has ever preached in that church.
Tutasema wanaokuja hapa hawafanyi kazi, kumbe unadanganywa na watu wasioamini.
You'll say maybe, yet they are lying unto people who don't believe.
Watakwambia pastor, nashukuru Mungu wewe ndio umeletwa kuniokoa leo.
They'll tell you, Pastor, I thank God you've been brought to save me.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Mimi nawaangalia nasema hapa kuna muongo mwenyewe.
I look at them and say, this is a great lie.
Yaani tangu ahubiriwe mimi ndiye nimekuja kumuokoa.
So I'm the first from not Jesus, but remember I've come to save him.
Hata si Yesu, mimi Rimba ndiye nimekuja kumuokoa. Uongo.
A great lie.
Amen. Wewe unajua huyu ni mtu asiyepokea.
I normally know this one.
Haya basi, haya ni yapi yale leo ni ya kwanza maana nimekuja kukuokoa.
Okay, fine. Tell me, what is it so fast? Because I've come to save you. What is it?
Oh.
Okay.
Alafu namuuliza na maneno haya tangu uhubiriwe ni mara ya kwanza kuyasikia.
Then I ask him, and these issues, from the time you are preached to, is it the first time to listen to this?
Kweli nimesikia, lakini wewe vile umeyanena ni vingine vyenyewe.
Truly, I've listened, but the way you've ministered today, it's totally different, okay?
Oh. Aenda ukamshukuru Mungu
Now go and thank God
kwamba leo umeokoka.
that today you're saved.
Kesho ni huyo huyo tena.
Tomorrow will come the same person.
Maana ni mtu asiyepokea.
Because this is one who doesn't receive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Baraka ziko, kupona kuko, amani iko, wokovu uko, lakini yategemea unapoongoza kwa hali ya kukuokoa ya Mungu, anayetangulia ndani mwako ni nani?
Blessings are there. Healing is there. Peace is there. Salvation is there. But it depends. Whenever you are led to what to save of God, who comes first in you?
Je, ni kuamini?
Is it believing?
Na shetani ni muongo.
Because the devil is a liar.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anayetangulia ni nani hapa?
Who comes first in you?
Anayetangulia. Maana huyu alisema kuna mtu ananitangulia.
This one said, there's one stepping before me.
Ninapotaka kuingia mwingine ametangulia.
One stepping before me.
Ninapokuja mimi mwingine ametangulia.
When I come, one step before me.
Oh, kuna mwingine utangulia.
Okay? So there's one coming first.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata waja kweli wasogeza kitu, lakini kuna mwingine alitangulia.
You are coming truly for counseling, but there's one who came.
Ulipohubiriwa habari za ugomvi wa mijini na kutopatana, kuna mtu ametangulia, hawajui vile alivyo wa nyumbani mwangu.
When you are preached to about the diseases and the incest, there's one who came first. They don't know the conduct of my partner.
Hukupokea,
You never receive.
uwezo hautakuja.
The power won't come.
Neno kupokea ndio nilimfanya huyu jirani akae pale miaka 38.
The word receiving. That's what made this neighbor to stay for 13 8 years at the well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini uwezo wa wokovu uko, uwezo wa mema uko, uwezo wa kutupa amani una Bwana Yesu.
But the power to save is there. The power of good things is there. By the Lord here, the power to give us peace is there.
Ndio uangalie sana, hakuna kisichowezekana kwa Mungu wetu.
That's why I look very well. There's nothing impossible to our God.
Mbona nikae wokovuni na shida hii, tabu hii?
Why should I stay in salvation with this problem?
Yale ya kuniokoa yanaponenwa, ile ya njia ya wokovu inapoongozwa kwayo, je, ndani mwangu kunatuangulia kuamini au kutokuamini?
What to save me when it's ministered? When I'm led in the way of salvation. In me, do I believe first or not believing?
Au kuna mtu anashuka mbele yako?
Oh, there's one descending In front of you, telling you, this problem you've stayed for years, today will you be saved today?
kukwambia shida hii kama imekaa miaka hii, leo ndio utaombewa utapona. Ishara zinafuatana na wale waaminio.
Signs will follow those who believe.
Yesu alisema, na hata leo anasema hivi, na hata kesho anasema hivi.
Jesus said so. And even today he does say. And even tomorrow he'll still say the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana aliponijalia kuamini,
That's when the Lord enabled me to believe,
nikafundishwa, nikaambiwa Rimba, oh, mhubiri unaona anahubiri kwa sababu amekujua, ni Roho anamuongoza.
I was told, Rimba, so you feel a preacher is preaching because he knows you. It's a spirit leading him.
Ndio siku moja nikaogopa sana.
One day I really feared.
Tumetoka nyumbani kwetu pale, ni Jumatano jioni, na mwenzangu hakutoka tangu asubuhi, ameshinda huko.
I came from a home a Wednesday evening, and my wife never left that day.
Siku nyingi huwa anasema labda ameenda mashauri, amesema maneno yangu.
So many days I normally say, maybe she has gone and shared my stuff.
Na ikawa mchana huo tumepitana kidogo kwa jambo fulani.
That afternoon we disagreed on certain matters.
Sasa tulipokuja kanisani Jumatano hiyo jioni, missionary baba mwanzilishi akaanza na hayo hayo.
So when we come to church Wednesday evening, missionary, the founder father, started with the same.
Hata wengine mko hapa, mmetoka mjini mwenu, mmekwaruzana hapa na pale, ili muokoke ni muwe watu wa kuachiliana.
Some are here, you've come from your home, you've differed somewhere. For you to be saved, you need to be pardoning each other.
Lakini mnapoishi maisha hayo hakuna wokovu utafanyika.
But whenever you live that life, there's no salvation will happen.
Asha, ai.
Okay.
Na hatujakuja hapa kanisani.
And we didn't come to church earlier.
Yeye naye ameshinda humo hajatoka.
She also stayed at home.
Nikaogopa, nikasema Mungu nisamehe.
I feared and said, God, forgive me.
Nimeshindana siku nyingi kutokuamini ya rohoni.
I've argued many days, not believing the word of the Spirit.
Nisamehe kutoka leo, unijalie yule apokeaye.
Forgive me from today. Enable me to be one who receives.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mtu wa Mungu haneni maana ameambiwa au amesikia, ananena kutoka juu.
This is a man of God. He doesn't speak because he's told. He's speaking from above.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi muangalie sana.
That's why many look very well.
Onyo linapotokezea, je, unajaliwa kupokea au kuna mtu anatangulia?
When a warning comes unto you, are you unable to receive or there's one coming?
Kusikia umefedheheshwa
Feeling you are ashamed
na hutaji wewe, limeonywa general kwa yote yule.
and you are not mentioned, a warning is made to all.
Kinachokupilipili huku ule inakuashia nini?
The people you never heard, how does it irritate you?
Hukusikia una vita
You feel irritated and upset, and you are not mentioned.
na hata hukutajwa wala hukunenwa, hukumu yatoka wapi?
How does the condemnation come unto you?
Unawashwa na pilipili ipi na huku la wewe?
Which paper does irritate you?
Amen.
Amen.
Sasa una mtu ndani anayekuzuia kutakasika,
So there's one in you hindering you to sanctification.
anatangulia kukunyima wokovu,
He comes first to deny you salvation.
anakunyima kuingia kwa baraka.
He denies you to get to blessings. It's preached.
Inahubiriwa nyumba ya wahubiri, huna hata sumuni, lakini useme Mungu wa mwanzilishi uliye wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ambaye fedha na dhahabu ni mali yako, Bwana ukanifanikisha, Bwana ukanifanikisha, mimi nami hata kama ni mfuko mmoja nitatoa.
The house for preachers. You don't have a century, but you say, God, God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, whom the silver and gold is your property. Lord, should you prosper me? Lord, should you prosper me? I'll also even one bag of cement I'll give.
Huna hata kitu, lakini uamini hivyo, upokee, upokee kushiriki jengo hilo.
You have nothing but to believe that way. You receive. You receive partaking in that construction.
Kesho utaona Mungu amekupa mtaji huu.
Tomorrow you see God giving you the capital.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe kupokea kule moyoni, ujaliwe kuamini kule moyoni.
Being able to receive in your heart. Being able to believe in your heart.
Uwe na anayetangulia iwe ni imani, uwe na mtu atanguliaye ni kupokea.
One coming first to be faith. One coming first to be receiving.
Utapona kama wale waliokuwa wakija na kupona na kuacha huyo jamaa pale Brika.
You'll be healed like those who came, recover, and leave.
Ndio utaona dunia waongofu wengi wako wanataka wahubiriwe vile watakavyo.
That's why the whole world is full of saved people. They want to be preached according to their will.
Mhubiri akifikia kwa onyo na kuonya dhambi, wameachana nayo.
When a preacher gets to a warning, warning sin, they part ways with him.
Wanatafuta mahali wanapohubiriwa vile wanavyotaka.
They seek for a place where preachings are soft.
Njia zao mbovu hazitajwi.
Their crooked ways are not mentioned.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana kupokea kweli.
They don't receive.
Ndio uangalie
That's why look very well.
huingii katika utakaso kwa nini?
You don't get to sanctification. Why?
Na ya kukutakasa yanazungumzwa kila siku.
And what to cleanse you is ministered every day.
Roho anaonya kila wakati.
The Spirit is warning every day.
Haleluya.
Hallelujah. You are wrong.
Umekosa, hata watu wote wanasema ndugu yule, ndugu yule.
All people know you are wrong, fine.
Lakini una mtu anakutangulia, mtu kama mimi nikasema neno kama haya.
But there's one coming first and tells you, one like me to accept, I'm wrong here.
Una mtu anayekutangulia moyoni kutokubali unyonge, na huyo atakupoteza huyo.
There's one who comes first in your heart, not accepting, and he'll mislead you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatakasika.
You won't be cleansed.
Maana Yesu hakuja kuokoa wenye haki.
Because Jesus never came to save the righteous.
Anasema mimi nalikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
He said, I came to save human beings from their sin.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe.
When we say we've no sin, we are lying to ourselves.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuokoa na udhalimu wote.
But when we confess our sins, He is faithful and righteous. He will cleanse us from all injustice.
Ukisoma waraka wa Yohana wa kwanza 1:8, tukisema ya kwamba hatukutenda dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuondolea na udhalimu wote.
1 John, when we say we've no sin, we are deceiving ourselves. But when we confess our sins, He is faithful and just. He'll cleanse us from all injustice.
Wewe wasema mtu kama mimi mwenye tai kubwa kama mimi, shetani haogopi tai yako.
You say one like me, with a big tie, the devil doesn't fear your tie.
Haleluya.
Hallelujah.
Na chuo kinasema tendo baya alifanya yule mwanadamu, hukumu yake haiji haraka.
And the Bible says, an evil act a human being commits, its condemnation is never executed easily.
Hata ujapojiona uko salama, lakini uko salama, una mbegu mbaya umeipanda maishani mwako.
Though you feel you're safe, but you're not safe yet. There's an evil seed you've sown.
Kesho hata wakawa miaka ngapi, Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
Tomorrow, for how long you live, God is not unjust to forget your works.
Tukisema Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu, si kazi njema tu, hata mbaya Mungu asahau, asahau.
When we say God is not unjust to forget somebody's work, not only good works, even evil works, evil works.
Hata ukaona una afya una maendeleo, lakini hutumikii Mungu, hata japokuwa una maendeleo, Mungu hasahau.
You feel you're well, but you're not serving God. Though you have developments with you, God doesn't forget.
Utakuja ona pingamizi kesho kule, hata useme ulirogwa na mchawi akafa,
You'll come see obstacles tomorrow. Till you say you are bewitched and the sorcerer died.
maana hupendi kweli.
Because you don't love the truth.
Na Yesu alikuja kuokoa, lakini hutamuona maishani.
And Jesus came to save. But you'll never see him in your life.
Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
He says, I love those who love me. And those who seek me early.
Wewe una mtu gani atanguliaye ndani?
Who comes first in you?
Je, una roho inakupa kutangulia kuamini la Mungu?
Is it a spirit giving you to believe in that of God?
Maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because the signs follow those who believe.
Mbona ukae wokovuni mahali watu wanakuja leo wanapata mema, hata walio mbali wanapiga simu wanapata.
Why should you stay in salvation? Where people come today, get everything with them. Those from far call, they receive something here.
Wewe una mtu gani atanguliaye hapa ndani ambaye anakufanya ukae birikani hapa siku nyingi na mema hayaji?
Who comes first in you that is making you stay at the pool for so many days and good things don't come unto you?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikaona ndugu alikuja hapa siku moja, sina hata sumuni,
I saw a brother who came here. I never had 50 cents with me.
akaingia hapa na lori tipa yake mpya, akaja akasema pale kwa behewa pale,
He came with a lorry here, a very new one. He came and stopped down here in the shed.
na mtumishi wa Mungu mwenda zake Manuel kama mzungu akawa yuko pande hii, ndio alikuwa ameketi wapi hapa kwa behewa na wazee wake.
And the late servant of God, Emmanuel K. Mzungu, was in this. I don't know whether he was sitting in this other shed, and the elders were there.
Ndugu akashuka akawafuata, ni nini ndugu?
Our brother came down and followed them. What is it?
Nao akawaambia, mimi nimekuja.
He told them, I've come here. Fine.
Wakaenda karibu na hiyo lori tipa.
They went close unto him.
Ni Mungu amenibariki na gari hii, na nimeona kwa ajili ya kushukurani
Okay, God has blessed me with this vehicle here. And because of gratitude,
imejaa simiti mpaka huko juu.
it was full of bags of cement.
Simiti hii maana ni mtu wa biashara, ni ndugu ana biashara zake.
This cement, because these are business person.
Wakamuuliza, umenunua biashara simiti ukauze?
They asked him, you bought the cement to sell?
Akasema hata simiti hii nimenunua kuleta shukurani kwa Bwana kwa kunibariki kupata chombo hiki.
He said, no. I bought this cement to thank God for blessing me with this lorry here.
Oh.
Okay?
Kwa hivyo ni ya kanisa he.
So it's for the church, yes.
Na mkutano bado karibu wiki mbili tatu hivi tu.
And it was around 2-3 weeks to the crusade.
Mara kidogo nimeingia kwa ofisi yake, simiti imeisha.
After a little while, I get to the office, go take 20 bags, go 20 bucks again.
Haya, kachukua 20 pale. Imeisha 20 imeisha. Haya ni ngapi ndugu hiyo simiti?
Now, how many bags are there?
Ni 100.
100 bags of cement.
Nami niko hapo nyuma ya wazee hapo.
And I was just behind the church elders.
Nikasikia wivu.
I felt so envious.
Wivu wa kuokoa, lakini
But set to save me.
nikasikia kutamani mimi tangu niokoke nimefanya lipi kubwa?
I decided in my heart, from the time I was saved, what have I done here?
Nimefanyiwa mengi na Mungu wa mwanzilishi.
A lot has been done to me by God of the founder here.
Tangu niokoke nimefanya kipi kikubwa cha kushukuru Mungu?
From the time I've been saved, what great have I done to thank God?
Sina hata sumni, lakini nikasikia kupokea, ndugu amefanya jambo la kuokoa.
I never had a cent that time, but I felt like receiving.
Nikasikia kutamani, sina mbele wala nyuma, lakini nikasikia kupenda.
I felt like desiring. Destitute, but I loved.
Hakuna aliyetangulia ndani mwangu, nikufurahia nami angaa nikawezeshwa kufanya jambo kama hilo.
Who came first unto me is to be happy, at least to be able to do such a matter.
Sikuangalia ufukara wangu na kutokuweza kwangu, nikasema hey, Mungu mimi nami ukanifanikisha, hata kama sitaweza 100 lakini angaa 50.
I never looked at my disability. I said, God, should you prosper me? Even if I won't be able to buy 100, but at least 50.
Kama umewezesha ndugu huyu, mimi nami Mungu amwezeshe.
If you've enabled this brother here, God enabled me too.
Haya, Rimba muonyeshe kwa kuweka simiti.
Fine, remember, show him where to pack this cement.
Haya, tukaenda naye mpaka hapo.
We went down.
Anasema hii inapindua yenyewe hivi, nikamwambia itapasuka, ngoja tuite wandugu wapakue.
He says it offloads itself. No. Let's call brethren here.
Nikasikia moyoni kilichotangulia ndani mwangu ni kupokea,
I feel in my heart truly. What came first in me is receiving.
kusikia furaha utumishi kama huu.
Feeling happy, serving God this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara muda haukuisha, kijana akanambia, basi nimekutulia mapeni nyumba hiyo ambayo umefunga karatasi hiyo, angaa tuanze kujenga, hata kama ni msingi hautaisha, lakini ianze.
And before a short while, my son told me, I've borrowed some money. The house was covered with polythene papers. At least to start the construction, fine.
Oh.
Okay.
Tayari sauti ikaja, haya, ulisema ukifanikiwa hata kama hutaweza 100 angaa 50.
Already a voice came unto me, fine. You said when you prosper, even if you want to buy 100 but 50 bags, now this is the money for the 50 bags.
Haya ndio ile ile hiyo ya kuanzia, yeye ndio hiyo.
To start my construction, fine, the same.
Nasikia furaha kule moyoni, nikitaka kupinga nasikia huzuni, nikisema ndio nasikia amani.
I felt so happy in my heart. Opposing the voice, I feel sorrows coming. When I say yes, the peace comes.
Si wewe ulisema Bwana akakufanikisha?
You said the Lord prosper you.
Kwani wale watu wao huwa hawana haja, huwa hawana mambo ya kufanya?
Those who give, don't they have needs with them? Don't they normally have the issues to them, to do for themselves?
Nimeleka baraka, nimeleka baraka za Mungu, nimeleka baraka za Mungu, nimeleka.
Blessings is meant, blessings come through wrestling. Blessings come through wrestling.
Uchelewe yako ya maana, lakini utii Mungu.
Be late for your own, but to obey God.
Nikasikia furaha, nikawa nimeficha huko.
I felt so happy. I had hidden that money very far.
Basi tukafanya mkutano, mkutano ukapita.
That is it. We conducted the crusade. Then the crusade was finished.
Haya,
Fine.
umepita mkutano, tumesherehekea miaka 55
After the crusade, after inaugurating the 55th year, that very year,
mwaka ule ule ule. Disemba hiyo ilikuwa itaunganishwa kusherehekea miaka 55.
that December I was celebrating the 55th year.
Haya, nimetumwa pande hizi sasa.
Fine, I was sent to these sides.
Nikasikia msukumo, furaha, kalete 50 angalau na wewe.
I felt the urge. Go bring 50 bags of cement.
Nikaenda kwa duka hapa,
I went to the hardware,
simiti hiyo 50.
50 bags of cement.
Angalia, nilipoona ndugu huyo amefanya la Mungu, aliyetangulia ni kupokea.
Look, when I saw brother doing that of God, who so came first is receiving.
Mimi nami Bwana ukanijalia, Mungu akafanya mlango.
Lord, should you enable me? God made a way.
Amen.
Amen.
Mungu akafanya mlango.
God made a way.
Mungu akafanya mlango.
God made a way.
Mungu akafanya mlango.
God made a way.
Wewe anayetangulia ni nani hapo ndani mwako?
For you who comes first into you?
Je, ni kupokea au ni kutokuamini?
Is it receiving or not believing?
Kilichelewesha huyu ndugu birikani, hata leo roho hii iko.
What made this brother stay? Today, this spirit is still there.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapohubiriwa amani nyumbani mwako, anayetangulia ni nani?
When you preach peace with who comes first?
Mke huyu na mume huyu, wahubiri hawajui hali zake huyu, mambo yake ni magumu.
This wife, this husband, preachers don't know her conduct. She's very tough to live with.
Ndiyo, ni magumu, wewe huyawezi, lakini awezaye kubadilisha mwanadamu ni Bwana Yesu.
Fine, they're tough. You're not able to work on them. But one who can change is the Lord Jesus.
Awezaye kubadilisha mwanadamu ni Bwana Yesu.
One who can change is the Lord Jesus.
Awezaye kubadilisha mwanadamu ni Bwana Yesu.
One who can change is the Lord Jesus.
Ukasema, ee Mungu, uwezaye kubadilisha mwanadamu, niokoe mimi na nyumba yangu, sawa sawa na neno lako Bwana.
Should we say, God, who can change a human being, save me together with my house. According to your word, Lord.
Ulisema utaokoa mtu na nyumba yake, niokoe na wa nyumbani mwangu.
You said you'll save one with his house. Save me with my partner here.
Umuumbe neno lako linavyosema,
Create her according to your word.
utaona kesho Mungu ameokoa.
You'll see tomorrow God saving this person.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi nilipofanya nikasikia amani nyingi sana,
So I did that and felt a lot of peace with me.
amani nyingi, amani ambayo sijasikia tangu kuokoka.
Very extra peace. The peace I never felt before.
Nilisikia amani nyingi, amani nyingi, amani nyingi.
I felt very extreme peace. Extreme peace. Extended peace.
Kumbe ile amani nyingi ni Yesu amenitembelea na Mungu amenipa Mungu.
So the much peace is Jesus who has visited me.
Amani nyingi sana, amani nyingi.
A lot of peace. A lot of peace.
Nilienda huko naenda kuhubiri, nasikia amani sijasikia tangu kuzaliwa.
I went preaching, feeling the peace I've never felt before.
Sikuwaambia wandugu na wadada huko, lakini nahubiri, lakini nasikia amani, hata makaratasi siyaoni.
I never told brethren, but preaching with a lot of peace in me. I don't see the polythene papers.
Kumbe ni Yesu Kristo na Baba Mungu wamejidhihirisha maishani.
It is Jesus Christ with the Father God have manifested themselves.
Kahubiri wiki mbili,
I preached for 2 weeks.
zilipoisha nikaona mtumishi wa Mungu anapiga simu, Rimba uko wapi?
After 2 weeks, the servant of God was calling me.
Namwambia niko huku ulikonituma huko.
Rimba, where are you? I'm Milituma.
Haya, hubiri Jumapili, ukimaliza urudi,
Fine, preach. Sunday after the service, come back.
urudi, urudi.
Come back. Come back.
Kuna ishara.
There's a sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliponipa kuona ndugu huyu,
God, when he gave me to see this brother here,
kilichotangulia ndani mwangu ni kuamini,
what came first in me is believing, being happy.
kufurahia. Mwingine akiona ndugu anafanya kitu cha maana namna hiyo, anayetangulia naomba watu wengine wanafanya wajinga.
When you see brethren doing such a good, what comes first is some people are full here.
Mimi basi nichukue kitu changu cha maana cha kufaa wanangu na wajomba zangu.
So I take my own item to benefit my children, my uncles.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawe utaishi hivyo, lakini ule uwezo wa kufikia mema ya Mungu hautaufikia, maana huamini.
You will live in that condition, but the power to get the goodness of God won't come unto you because you don't believe.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Anasema hapo palikuwa na mtu amekaa birikani miaka 32 na 8.
He says there's one here who stayed at the pool for 13 8 years.
Lakini amri imewekwa pale, atakayeingia wa kwanza.
But a command is said there, whoever will dip himself first.
Yeye anasema kuna mtu ananitangulia.
He says, one step before me.
Birika ikichimbuliwa kuna mtu anatangulia.
When the water is troubled, there's one stepping down before me.
Birika ikitibuliwa kuna mtu anatangulia.
When the pool is troubled, there's one stepping down before me.
Wewe birika ikitibuliwa ni onyo.
For you, be it a warning.
Kunatangulia kupokea au kusikia umeaibishwa.
Do you receive or feel ashamed?
Birika kutibuliwa ni yale ya kuokoa unapoongozwa kwayo, unapofundishwa,
A pool trouble is what is whenever you're taught,
unapoonywa.
whenever you're warned.
Je, kinatangulia kuamini ndani mwako au kusikia umefedheheshwa, umeaibishwa?
Does it come first to believe in you or feeling you are ashamed or dismayed?
Ndio utaona uwezo wa kuokoka hauji.
That's why the power to save you won't come.
Ndio utaona uwezo wa kushinda dhambi hauji.
That's why the power to overcome sin will never come unto you.
Ndio utaona uwezo wa kutakasika hauji.
The power to be cleansed won't come unto you, because the Bible says, all who receive gave he power to be made the children of God.
Maana kinasema chuo, wote waliopokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Walipewa ndigi ya kufanyika.
They were given the tenacity.
Walipewa uwezo wa kufanyika walioamini na kupokea Bwana.
They were given the power to be made.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nani anayetangulia ndani mwako?
Who comes first in you?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nani anayetangulia?
Who comes first?
Unahubiriwa kweli, shida hizi hizi zitaondoka siku moja, utaziona tena, utasahau ufukara huu, hutauona tena.
You are preached truly. These problems, they leave you one day, you'll no longer see them. You'll forget this barrenness, this bankruptcy, you'll no longer see one day.
Anayetangulia ndani mwako ni nani?
Who comes first in you?
Nasema mimi nami hata nije nione hayo mema, nangoja kuyaona.
You say now, I too to come and say good things in my life. I'm waiting to see them.
Nawe hutaviona basi.
You'll never see them.
Wangoja uvione.
You are waiting to see.
Hiyo ni lugha ya kutokuamini.
That is a language of disbelief.
Nasema nangoja kuona, mimi nami hata niingie katika mema hayo.
You say, I'm waiting to see. I too to get to these good things, honestly.
Siku hiyo nitampa Mungu shukurani.
That day I'll thank God.
Hiyo ni lugha ya kutokuamini.
That is a language of disbelief.
Wangoja kuona ndio mpe shukurani.
You are waiting to see and thank God.
Ungempa tayari shukurani Mungu, useme asante Bwana.
You would have thanked God already. You say, thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mmoja akawa na shida ya mwana, anaitwa Hana katika Biblia.
One woman had a problem called Anna in the Bible.
Walikuwa wake wawili.
There were two wives.
Walikuwa wake wawili.
There were two wives.
Wana wake wa Elkana. Ni Elkana.
Elkanah's wives.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa nabii Eli.
At the time of the prophet Eli.
Bas anaenda hekaluni kila siku kuhuzunika, ana hali chakula.
That is it. She goes to the temple every day, sorrowful and sorrowful.
Kila saa akienda kanisani ni mtu wa kuhuzunika na kulia machozi.
Every time going to church, very sad.
Kila saa akienda kanisani na huzunika na kulia machozi.
Every time going to church, very sad.
Siku moja kuhani akamuona mama huyo analia.
One day,
Ni nini?
a chief priest saw this mother.
Anaongea peke yake, anaongea.
She's talking alone and weeping.
Mhubiri akamuuliza, je, mbona mama umelewa asubuhi hii?
The preacher asked her, are you drunk this morning?
Maana anaongea peke yake, mdomo unaongea kama mtu mlevi.
Because she's speaking alone, the lips moving like a drunkard person.
Mtu wa Mungu akamwambia, mama, asubuhi hii umelewa ndani ya kanisa.
The man of God told her, Mama, this morning you are drunk in church.
Akamwambia, baba, sikulewa, moyo wangu una huzuni, sina mwana, lakini Bwana akanipa mwana, mimi nitamtoa kwa kanisa awe mtumishi humu humu.
She said, Father, I'm not drunk. My heart is so depressed. I don't have a child with me. But surely, Lord, give me a child. I'll give him to the church to serve right here.
Oh, pole pole.
Fine. Sorry, Mama.
Basi Bwana akupe haja ya moyo wako.
So the Lord to give you your heart desire.
Alichangamka saa hiyo hiyo, hata hakuombewa.
She was cheerful that very time. So fine, so you're suffering because you are a child.
Oh, kumbe unaugua kwa sababu ya kutaka mtoto. Bwana akupe haja za moyo wako.
May the Lord give you your heart desire.
Aliondoka tayari na furaha, huzuni kamuondokea, akachangamuka, akaanza kula, akapata mtoto Samueli.
She left with the joy. The sorrows went away. She was cheerful. She started eating. Then she had a son, Samuel.
Hata hakuombewa, akaambiwa pole, kumbe sikulewa.
She was not prayed for. She was told, sorry, Mama. So it's not drunkenness.
Unaomba Mungu kwa sababu wataka mwana.
You pray to God because you understand with you.
Bwana akupe haja ya moyo wako.
The Lord to give you your heart desire.
Ukisoma Samueli anasema hivi.
When you read Samuel,
Huyo mama hakusema mbona uniombei, maana utasa ni wa miaka mingi huu, na mke mwenza ananifyolea kila siku.
That mother didn't say, why are you not praying for me? Because the barrenness for a long time. My co-wife is ridiculing me every day.
Alipoambiwa kumbe si ulevi, unamuomba Bwana, Bwana akupe haja ya moyo wako.
When she was told, so it's not drunkenness, you are praying to the Lord. May the Lord give you a heart desire. She was cheerful that very time.
Alichangamka tayari, akasema asante Bwana kwa mtoto.
She said, thank you, Lord, for the son.
Akajaliwa kupokea, akazaa mwana.
She was unable to receive. She begat a child.
Na wewe si waongozwa kwa mengi na unashinda na wahubiri kila siku, mbona usiingie kwa mema?
And you were led in many. And you stay with the preachers every day. Why shouldn't you get to good things?
Je, haya yote wanayokuongoza kwayo unajaliwa kupokea?
All this you are led in, are you unable to receive?
Enda ukashukuru Mungu, enda ukaombe hivi.
Go thank God. Go pray this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nani anayetangulia ndani mwako?
Who comes first in you?
Na uko birikani humu.
And you are the pool right here.
Mungu amwanzisha anafanya kazi.
God of the founder works.
Hata kwa walio mbali nasema niombeni huko.
Even to those who are very far. They say, pray for me wherever you are.
Kesho wanasema nimepata, maana wanajaliwa kupokea.
Tomorrow they say, I've received. Because they're unable to receive.
Mimi nilifurahia huyo mama sana.
I was very much happy with that mother.
Alipoambiwa mbona mama umelewa masaa haya mchana, asubuhi saa 3 umekuja kwa ibada umelewa tayari.
When she was told, are you drunk, mama, this morning? Morning 9 already drunk.
Akasema sio Bwana, sio kuhani, sivyo.
She said, not Lord. That's not the case, priest.
Moyo wangu una huzuni, natafuta mtoto, maana nina mke mwenza ananifyolea.
My heart is so sorrowful, seeking for a child, because I have my co-wife ridiculing me.
Akasema oh, Bwana akupe haja ya moyo wako.
She said, okay. He said, may the Lord give you a heart desire.
Akachangamka.
She was cheerful.
Amen.
Amen.
Kilichotangulia ndani mwake akajaliwa kupokea kwamba neno la nabii ni hakika, nimepata haja ya moyo wangu.
What came first in her, she was unable to receive that the word of the prophet is very certain. I've got my heart desire.
Na akaenda akaacha huzuni,
And she went, forsook the sorrows.
akaacha kufadhaika, akachangamuka na kumshukuru Mungu na kumwimbia Bwana Mungu, asante kwa mwana.
She forsook the dismay. She cheered up and thanked God and sing unto the Lord God. Thank you for the son.
Samuel akazaliwa na kweli akamleta kanisani,
Samuel was born. And truly she brought him to the church.
akawa nabii Samuel.
Then he became a prophet, Samuel.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe watabiriwa mangapi siku moja?
How much is prophesied unto you? Look very well.
Angalia hii shida yangu ambayo haiondoki hii, haya yanayoongozwa kwayo haya, iwe yote si ya kuniokoa.
Your problem stuck with you every time. What you are led in, is this not meant to save me?
Je, unajaliwa kuyapokea?
Are you unable to receive them?
Amen.
Amen.
Maana si yote ya kuombewa, yako ya kufundishwa.
Because not all are they are there to be taught.
Ni kweli, enda ukafanye hivi, enda ukasimame hapa, enda ukajibu hivi, enda ukafanye hivi.
Fine. Go do this. And go stand here. Go answer this way. Go and do this.
Je, anayetangulia ni kupokea?
One coming first, is it receiving?
Maana kinasema waliopokea walifanyika watoto wa Mungu,
Because it says those who receive were made the children of God.
walitakasika, waliokoka.
They were cleansed and saved.
Amen
Amen.
kabisa.
Very true.
Tusomee tena hapo hapo tumalize.
Read for us again the same, we wind up.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
And a certain man was there with an infirmity. And a certain man was there which had an infirmity 30 and 8 years. When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I am coming, another steppeth down before me. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And on the same day was the Sabbath.
Mama mmoja akapiga simu wiki juzi, anasema mimi nimekuja huku kwa wakunga nizae,
One woman called the other week. She says, I've come
kwa wataalamu,
to the experts.
wananiambia
They tell me
iko shida mpaka operation,
there's a complication, I have to be operated.
sijui nifanyeje pastor.
I don't know what should I do, Pastor.
Naambia hapo si pangu mimi, hapo
I told her, that's not my area.
ni kwa wewe na mumeo muamue
Upon you with your husband to decide
kwamba ndio au la, si langu hilo.
that whether yes or no, it's not mine.
Nikwambie ndio ni sawa au ndio si sawa, hilo si langu.
I tell you yes, or maybe no, it's not my section.
Awezaye kukuwekea sahihi kwamba iwe hivyo ni mumeo.
One who can sign for you that let it be is your husband.
Akasema lakini mimi imani yangu ni kuzaa kwa imani.
She said, for me, I believe to give birth by faith.
Mimi nikakata kisu, hapana.
All the years have not been operated.
Oh, wataka kwa imani.
Fine, you want by faith.
Maana aliyesema mtazaa mjaze nchi ni Mungu.
Because whoever said will replenish the earth is God himself.
Naye alisema katika Isaya 66:9, je, mimi niliumbe tumbo nilifunge?
And he said in Isaiah, should I shut the womb?
Na je, mimi niliyesema watu wazae, je, nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
Should I bring children close to birth and stop it to come?
Mimi naomba uniombe.
I ask you to pray for me.
Kweli imesema hivyo, lakini Mungu anijalie kusema.
Fine.
Oh.
It says so, but may God enable me.
Kamwambia imani yako itatimia.
I told her your own faith.
Kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
What works is somebody's personal faith.
Lakini kama ni operation hiyo ni ya Mungu, si yangu mimi.
But be it operation, your husband to sign, not me.
Ni ya mumeo. Mumeo ndiye aweke sahihi.
It's your husband to sign, not me.
Maana ni hiari ya mtu.
Your own willingness.
Tulazimishi mtu.
You don't force anyone.
Wataka uganga, wataka nini, ni lako.
You want the physicians.
Sisi tunahubiri amani, imani kwa Bwana Yesu.
We preach faith in the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Akasema hapana, mimi naamini Mungu wa mwanzilishi anaweza.
She said no. I believe God of the founder is able to work.
Haya, funga macho.
Now close your eyes.
Maombi ya imani hata si marefu.
Prayers by faith, not lengthy.
Kamwambia yeye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi, uliyesema ukileta wana karibu na kuzaliwa utazalisha, timiza agano lako kwa mama huyo sawa sawa na imani yake, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
I told him, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder father, who said when bring children close to birth, fulfill your covenant to that mother according to her will. In the name of Jesus our Lord.
Haya, fungua macho.
Now close, open your eyes.
Haya, amini Mungu.
Believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukalala asubuhi.
We slept come morning.
Hata nimevisahau mimi.
I had forgotten.
Siombi basi nikangoja, sijui niliombea wale na yule.
I don't pray and wait now. I prayed for so and so.
Alisema mkishaomba aminini mumepata, navyo vitakuwa vyenu.
He said, once you pray, believe you receive, and they shall be yours.
Ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya mwana.
Pray anything in my name, I'll do that the Father to be glorified in the Son.
Basi mimi huwa singoji, maana ni Mungu atukuzwe katika Kristo Yesu.
So I normally don't wait, because it's God to be glorified in Jesus Christ.
Mhubiri hana chake hapo.
The preacher has no portion here.
Sasa ningoje, kuna changu hapo.
Now I wait. Do I have anything for me?
Mungu mwenyewe afanye atukuzwe yeye.
God himself to do and be glorified.
Jioni akapiga simu akasema,
Evening she called, okay.
basi hata nimechelewa kukupigia, lakini ulipoomba hata bado wanatayarisha huko gede gede gede.
So I'm late to call you, but once you prayed, when they were still preparing, the breath came, the breath came.
Pumzi ilikuja, pumzi ilikuja. Vipi vipi?
How is it?
Mwana akatoka.
The child was born.
Hai. Hai.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Alijaliwa kupokea uzazi wa imani na vikawa vyake.
She was enabled to receive the parenthood by faith. They became hers.
Amen.
Amen.
Wewe la Mungu unapoongozwa kwalo, anayetangulia ni Mungu, ndio linakuchelewesha kukaa.
For you, when you are led in the word of God for you, what is delaying you?
Ujaliwe ndani kuwa na roho inayotangulia ya kupokea na Mungu,
Be enabled in you to have a spirit to receive first.
utakuwa na faida nyingi wokovuni.
You'll have a great gain in salvation.
Hata huna kazi, Mungu atakupa kazi.
You don't have a job, God will give you a job.
Hata huna mtaji, Mungu atakupa mtaji.
You have no capital, God will give you the capital.
Bwana akanifanyia mlango, nikaona nami nimetimiza.
The Lord made a way for me. I saw myself fulfilling something I pledged.
Basi ndio milango mikubwa ikafanyika.
So that's when bigger gates opened for me.
Hata nikatoka kwa makaratasi na makaratasi mengi mengi yakaondoka.
I got out of the polythene papers. A lot of stuff went away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ukiyatafuta huwezi kuyaona yalienda wapi makaratasi.
You seek them today, you'll never see them.
Amen.
Amen.
Na huyo ndugu aliyefanya hivyo hayuko mbali, yuko na sisi.
And that brother did that. It's not far.
Pengine yeye mwenyewe amesahau, lakini mimi nakumbuka.
Maybe he has forgotten.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone ndugu amefanya jambo, usikie hata mimi nami Bwana akaniwezesha.
You see a brother doing something, then you decide.
Lakini anayetangulia anakuambia ni kwa vile hao wanavyo, kwa vile hao wametoka kwa familia zenye nguvu.
But when coming first tells you because these people have everything with them. They've come from very rich families.
Nawe utaishi fukara, hakutafanyika kitu.
You live bankrupt, nothing will happen unto you.
Maana ishara zinafuatana na wale waaminifu.
Because the signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Una nani anayetangulia ndani mwako?
Who comes first in you?
Anayekuchelewesha uko birika la uzima, la amani, la furaha, lakini wewe wakaa humu tu ni wa mashaka kila siku.
You are the pool of, but you are here full of problems every time.
Na Yesu ana uwezo wa kukuokoa.
And Jesus has the power to save you.
Je, anayetangulia ni kupokea?
Do you receive first?
Mwambie Bwana niokoe na roho.
Tell the Lord, save me from the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Inayotangulia kuninyima kupokea la kuniokoa.
That denies me to receive your word.
Unijalie moyoni mwangu kutangulie kupokea, maana wapokeao ndio unawapa uwezo, waaminio ndio unawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Enable me in my heart to receive first. Because those who receive, you give them the power. Those who believe, you give them the power to be made the children.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Tupeni kibao kimoja kidogo.
Oh, nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo.
Nitakwenda bila kuchelewa.
Oh, mimi nasikia ya Yesu
Sauti mwanangu nitakwenda bila kuchelewa.
njoo, Oh, nimlikiwe,
Oh, nimlikiwe,
naona maajabu Bwana akimulika.
Nimlikiwe,
Oh, nimulikiwe,
nimlikiwe,
naona maajabu Bwana akimulika.
Nimulikiwe,
Sote tumulikiwe,
naona maajabu Bwana
akimulika. Mimi nasikia sauti
ya Yesu
nasikia sauti
ya Yesu
njoo,
kuchelewa,
oh, mimi nimulikiwe, mulika, oh, nimulikiwe, wewe umulikiwe, na kimulika, mimi nimilikiwe, Bwana akimulika, sote tumilikiwe. Oh, hallelujah. Mama umulikiwe,
Funge macho.
Close our eyes.
Mbona uchelewe mema na uko mbele za yeye aokoaye Kristo Yesu Bwana wetu,
Why should you be led to good things yet before Jesus Christ who saves?
anayetangulia moyoni mwako unapoongozwa kwa la kukuokoa, unapoonywa kwa la kukuokoa, je, unaajaliwa kupokea?
Who comes first in your heart? Whenever you are led in the word to save you, whenever you are warned in the word to save you, are you unable to receive?
Limewekwa la kumuokoa ndugu yule.
The word is said to save that brother.
Ni uwe wa kwanza kuingia birikani.
Be the first to dip yourself in the pool.
Yeye anateta, sina mtu wa kuniweka.
He is arguing, no one to dip me in.
Kinyume kabisa,
Contrary totally.
alichelewa miaka yote ile.
He was late for all those years.
Lakini Yesu alipokuja akajua kijana huyu, ndugu huyu, mzee huyu, kinachomtesa amenyang'anywa kuamini la wokovu.
But when Jesus came, he knew this brother here, this old man here, what is afflicting him, he has been denied to believe in the word to save him.
Sababu Yesu ni mwisho.
Because Jesus is the ultimate.
Kamuombea moyoni.
He prayed for him in his heart.
Roho ile iliyomchelewesha ya kutopokea, ya kutokuamini, ikamtoka.
That spirit that delayed him of disbelief got out of him.
Ndio Yesu akamwambia, chukua godoro uende.
That's why Jesus told him, take thy bed and leave.
Uwezo ukaja, akajaliwa kupokea.
The power came. He was unable to receive.
Hakusema nitawezaje, maana Bwana Yesu kwanza alikemea moyoni ile pepo ya kutokuamini, ya kutopokea.
He didn't say, how will I be? Because Jesus, first of all, he rebuked in his heart the demon of disbelief.
Hata wewe leo mwambie Bwana Yesu, nijalie kwa yule apokeaye maonyo, mafundisho.
You too today, tell the Lord Jesus, enable me to be one who receives the warnings and the teachings.
Mbona nichelewe mema, mbona nichelewe baraka?
Why should I be led to good things? Why should I be led to blessings?
Je, la kukubariki linaponenwa ni kumtumikia Mungu?
When the word to bless you when it's ministered, is it serving God?
Je, kunatangulia kupokea ndani?
Do you receive first in you?
Huna hata shilingi, lakini ujaliwe moyoni kusema Bwana, usikie moyoni furaha, Bwana ukanifanyia njia, mimi nami angali shiriki kazi hizo.
You don't have a shilling, but in your heart be enabled to say, feel happy in your heart. Lord, should you make a way for me? I too to partake in these works.
Furaha itangulie, pokea kuitangulie,
The joy to come first. Receiving to come first.
Mungu atafanya kazi.
God will do the work for you.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Unaona Bwana, imani ya kwanza imepoa, maana watu wako kulikuja kukaingia maswali mengi ndani mwao. Ile roho ya kwanza iliyowajalia kuona ishara, kupokea, kuamini maonyo, mafundisho, shetani alikuja akaiondoa ndani ya ndugu yule na dada yule. Maana wewe Yesu hujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele, hubadiliki. Hata leo hata milele hubadiliki. Uwezo unawapa wapokeao, ishara zinafuatana na waaminio. Amenyang'anywa kuamini, kupokea, maana wewe hujabadilika Bwana Yesu. Kamjalie kila mmoja, ukamponye maswali mengi, udadisi mwingi ambao shetani ameuingiza ndani mwake. Umjalie kuwa yule apokeaye, ukamjalie kuwa yule aaminie, maana ishara zinafuatana na waaminio. Uwezo unawapa wapokeao. Hawana uwezo lakini wajaliwe kupokea. Sante Baba, nakushukuru kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Beloved, don't despair because you haven't attained good things.
Usiangalie shida yako imekaa miaka mingi.
Don't look at the time you've stayed with your problem.
Yesu Kristo ni Bwana wa wote wenye mwili.
Jesus Christ is the Lord of all in flesh.
Ujaliwe kuamini kwamba inawezekana mimi kuingia kwa uzima, kwa amani.
Be able to believe that it's possible for me to get to life.
Uondoe sauti nyingi moyoni mwako, uamini Yesu ni Bwana wa wote.
Do away with the voice. Many voices in your heart. Believe Jesus is the Lord of all in flesh.
Ujaliwe kupokea moyoni mwako.
Be enabled to receive in your heart.
Sante Bwana, naamini unaenda kuponya kila kutokuamini kuliko ingia ndani ya watu wako, kila kutopokea kuliko ingia ndani ya watu wako ambako shetani alikuingiza baada ya kuona ishara, baada ya mioyo kuwa thabiti. Leo wamepewa watu wa hofu na woga. Ponya hofu na woga, ukawajalie kwa wale wapokeao, kwa wale wapokeao, kwa wale wapokeao, ili uwezo ukaingie ndani ya kila mmoja wa kuingia kwa baraka zako, kwa mema yao, kwa mema, kwa maisha yao, wakutukuze wewe Mungu uliye juu. Hebu ndugu mpendwa, kila mmoja kwa kinywa chako, wewe mwenyewe unajua lile ambalo wewe una maswali nalo, wokovu ule wewe unaoutafuta, dhiki ile ambayo iko maishani mwako.
Beloved, everybody with your mouth, you know yourself what you are questioning a lot. The salvation you're seeking, the tribulation in your life,
Je, hujaongozwa na kukuokoa?
haven't you been led to what to save you?
Mbona uwezo usije?
Why doesn't the power come?
Una lipi linalotangulia moyoni mwako?
What do you have coming first in your heart?
Ni sauti gani zilizo moyoni mwako?
Which voices are dwelling in your heart?
Mwambie Bwana, niokoe, unijalie kuwa yule aaminie na apokeaye.
Tell the Lord, save me. Enable me to be one who receives and believes.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Unaona hofu ambayo imeingia ndani ya watu wako Baba, baada ya kuanza vyema leo wanasindikiza katika mwili, maana waliondokewa na kupokea. Wamejaa maswali mengi, shaka nyingi. Kinachotangulia moyoni mwao ni kutopokea. Mbona fulani anafanya hivi? Ponya kila shaka, kila hofu, Kila kutokuamini ambao kimeingia ndani ya watu wako Baba, ajidhihirishe maishani mwa watu wako.
Niokoe Mungu mwanzilishi, niokoe mwana wa Mungu,
Na Kristo Yesu ni wewe yule jana, leo na hata milele.
ndani yangu Bwana Yesu, na uzima kule kupokea Bwana neno lako linaponenwa Bwana, niwe mtu wa kupokea Bwana Yesu, kuamini Bwana Yesu, nipewe kuamini Bwana Yesu, nipewe kuamini Mungu mwanzilishi, nipewe kuamini Bwana wa Mungu neno lako mtumishi wako anaponenea nipewe kuamini na kupokea Bwana Yesu, ili mwana wa Mungu nikapate kupokea yale mema Bwana Yesu, nikapate uzima na nikapate
Hakuna gumu Bwana usiloliweza. Hakuna gumu Bwana usiloliweza. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi. Uwezo wa kuokoa uko mkononi mwako Bwana. Ni asante Bwana Mungu wa mwanzilishi. Tia uvivio wa kupokea ndani ya watu wako Baba, vijana kwa wazee, kwa wasichana.
Bwana Yesu nakusihi, nibadilishe mwana wa Mungu, nisamehe, nisamehe nyumbani, nisamehe kule mwana wa Mungu
Tia uvivio wa kupokea Bwana, maana wapokeao ndio unawapa uwezo.
badilisha moyo wangu, badilisha moyo wangu, umba ndani yangu kule kupokea mwana wa Mungu, kule kupokea mwana wa Mungu, kule kupokea mwana wa Mungu, kule kupokea Mungu wa mwanzilishi, kule kupokea Mungu, kule kuamini neno lako linaponenwa Bwana, niamini ya kwamba ni kweli.
Ishara zinafuatana na wale waaminio. Kila kutokuamini, ponya watu wako Bwana, kawajalie kuwa wale wapokeao. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante mchungaji mwema, tunakushukuru, mfalme wa mbingu na nchi.
Nipewe kuamini Bwana Yesu, nipewe kuamini Bwana, nipewe kuamini Mungu wa mwanzilishi.
Tunakushukuru Baba,
Ee mfalme wa amani,
tunakutukuza Bwana Yesu, ni asante.
nakusihi mwana wa Mungu, badilisha moyo wangu, badilisha moyo wangu Mungu wa mwanzilishi, badilisha moyo wangu Yesu, badilisha moyo wangu Mungu
Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante.
mwana wa Mungu, uko kupokea mwana wa Mungu, uko kupokea Bwana Yesu, uko kuamini Bwana yale yanayonenwa Bwana, yale yanayonenwa Mungu
Wewe ni yule jana, leo na hata milele Bwana. Unadhihirika kwa waaminio, kwa wanaopokea,
yale unayonena kupitia mtumishi
si wenye maswali mengi.
Nimekuwa mtu wa kutia maswali ninapoonywa Bwana, ninapokemewa Bwana Yesu, ni mtu wa kuuliza maswali.
Asante Bwana kutenda, kutimiza. Ukaponye watu wako,
Linalotangulia mbele Bwana Yesu ni swali mwana wa Mungu, linalotangulia mbele Bwana ni kukosoa mwana wa Mungu.
ukaponye kila nafsi iliyo na dhiki, uwatimizie uzima Baba, kwa jina la Yesu.
Nisamehe mwana wa Mungu Bwana, nisamehe Mungu nisamehe mwana wa Mungu, niumbe upya Bwana Yesu, niumbe upya Mungu niumbe upya Bwana Yesu, niumbe upya Mungu Bwana Yesu, niumbie kule kupokea Bwana Yesu na kule kuamini mwana wa Mungu.
Kila udhaifu ulio ndani ya mwili ule, kila dhiki iliyo ndani ya mwili ule, Bwana ponya watu wako, umewajalia kupokea Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Nakushukuru Baba,
Asante mwana wa Mungu, nashukuru mwana wa Mungu, maana umenibadilisha Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu umeniumba upya Bwana, umenibadilisha mwana wa Mungu, umenibadilisha Bwana Yesu, na kila mmoja aliyekubali na kupokea, kila aliyekubali na kuamini neno lako Mungu, endo ukambadilishe mwana wa Mungu, badilisha kanisa lako.
nakushukuru Bwana kuokoa, kuponya, kwa kuwapa kupokea na kuamini neno lako Bwana. Asante Bwana kutenda, kuponya, kuokoa, kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu. Asante Bwana, tunakushukuru. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe tunaamini Mungu wetu.
So we believe our God.
Hivyo ndivyo tunasafiri
A lot of you are traveling
rohoni.
spiritually.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forevermore.
Hajabadilika. Tunaamini tunaumbika.
We believe we are created afresh.
Tunaregeshewa kupokea kule kwa kwanza
We are restored to receive as we used to do at first.
tulikofanya tuone miujiza na amani na
That made us see miracles, peace.
haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
We close our eyes.
Na Mzee Charles atufungie ibada kwa maombi.
Maana uliona mwana wa Mungu, tuliacha Bwana kule kupokea. Hatuna Bwana hiyo roho ya kupokea Kristo. Hatuna mwana wa Mungu kule kupokea Kristo. Na Bwana kule kupata mema ni kwa wale wapokeao, ni kwa wale wapokeao Kristo. Bwana wa rehema, na kushukuru kwa sababu ya pendo lako kuu ambalo umetupenda Bwana mchana wa leo kupitia mtumishi wako uliyempa kunena kwa ajili yetu Mfalme. Zaidi ya yote Kristo uliyetujalia Bwana kule kumsikia na kumpokea, na sadiki kila mmoja amepata mwana wa Mungu kule kupokea Kristo, ile roho ya kupokea Kristo. Mwokozi ni asante, Mwokozi Yesu ni asante. Asante Bwana kumpa kila mmoja kule kupokea mwana wa Mungu ili akaweze kupata haja ya moyo Kristo. Asante Bwana Yesu. Zaidi ya yote Kristo Bwana, nairegesha ibada hii mikononi mwako Mwokozi mwema Bwana, kamzidishie mtumishi wako, kazidishie Bwana nyumba ya mwanzilishi wako uzima na amani na furaha. Mwokozi Yesu, Maana tunapata mema kwa ajili ya nyumba hiyo. Bwana wa rehema, na kuomba Bwana mzidishie mtumishi wako Bwana, kampe Bwana uzima na amani na furaha. Zaidi ya yote Kristo uliyempa kunena kwa ajili yetu, na sadiki kila mmoja Bwana aliyekusikia Bwana umempa kule kupokea, Bwana umempa kule kuamini, jina lako likapata kutukuzwa. Mwana wa Mungu, nakuomba ikiwa na imani Mwokozi, Bwana umesikia, nawe Bwana umetenda. Tunairegesha ibada hii mikononi mwako, nikiwa na imani Bwana utatufumua sote kwa amani, mkubwa kwa mdogo, ndugu dada, kila mmoja Bwana utamuondoa mahala hapa akiwa na amani, akiwa na kupokea, akiwa Bwana na kumpokea yule mtumishi wako jinsi alivyonena. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Karibu mama.
Welcome mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe.